Well, mwana SnS, karibu sana kwenye GPS hii ya sasa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na jopo langu kama kawaida, DJ Sma, Henry Minuka pamoja na Ali Masubi, lakini leo tuna mgeni Mubelwa Bandio ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Marekani, akifanya hizi shughuli zetu pia za media, lakini ana kazi zingine tofauti. Anamiliki kampuni ya Kwanza Productions ambayo inafanya vipindi na vitu vingine. Mubelwa, anapenda ujitambulishe vizuri zaidi we mwenyewe tafadhali.
Asante, asante Fred, na nashukuru sana kuwa hapa ndani ya SnS. Mimi si mgeni, wale wasema naitwa Mubelwa Bandio, ni mkurugenzi mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwanza Production ambayo sasa hivi ni kama Kwanza Global Media, kwa sababu tunakwenda hatua moja zaidi, lakini pia Kilimanjaro Studios ambayo ni chumba ama studio kwa ajili ya uzalishaji wa maudhui kutoka hapa Maryland nchini Marekani. Mbali na hapo ni mwanahabari kwa kusomea, uzoefu takriban miaka 25 sasa, na pia nashughulika na uzalishaji wa vipuri vya ndege ambavyo nimekuwa nikifanya kwa miaka 21 hivi sasa. Nje ya hapo ni mataito ya kawaida tu, ni mtoto, ni baba, ni kiongozi na vitu vingine mbalimbali, na nina furaha sana kuwa hapa kwa sababu licha ya kwamba nimekuwa nikifuatilia SnS, lakini GPS ni sehemu ya vitu ambavyo vinanigusa mimi hasa kama mchambuzi wa masuala ya siasa hasa za Marekani ambayo nimekuwa nikifanya tangu mwaka 2004.
Sasa guys, Henry, DJ Sma pamoja na Ali, mkaribisheni basi mgeni kwa maneno mazuri. Tuanze na Henry.
Mi nafikiri tunafarijika kuwa joined na ndugu yetu kutoka Marekani. Naamini tutapata nafasi ya kupata insights au mawazo ambayo yatakuwa tunasema raw, yani ni ile information ambayo kutoka jikoni, kwa sababu kama niko sahihi, ndugu yetu anatokea Maryland na inaonekana iko karibu na Washington na Washington ndo kitovu cha siasa za Marekani. Kwa hiyo ninaamini kwa sababu tunapochambua masuala haya yana mafungamano na masuala ya kisiasa, na siasa za Washington zinaathiri siasa za ulimwengu mzima. Kwa hiyo nafikiri tutafaidika sisi, lakini pia na wana GPS watafaidika sana na uwepo wa ndugu yetu hapa kwenye hii session. Na pia tutapata kuconfirm baadhi ya mambo, kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukitaka kufuatilia taarifa za Marekani, tunatakiwa tuangalie vyombo vya habari vya Marekani, CNN, uangalie BBC vya Magharibi, ambavyo kiukweli deep down tunajua vile ni propaganda tools, ni vyombo ambavyo vimeanzishwa kwa ajili ya kuzungumza masuala chanya tu ya mataifa ya Magharibi. Kwa hiyo kule huwezi kuona masuala yoyote negative au hasi ya nchi za Magharibi. Sasa tunashindwa kupata wakati mwingine taarifa kinzani. Of course waandishi hawa tunawaita independent journalists, kama kina Tucker Carlson, Candace Owens, pamoja kina Joe Rogan na wengine mbalimbali wanatusaidia walau kupata mawazo kinzani dhidi ya yale ambayo yapo kwenye mainstream, lakini bado hawawezi peke yao kutosha, kwa sababu hata wao wakati mwingine wanakuwaga wanazungumzia tu masuala machache ambayo labda ni tofauti za kisiasa na vitu kama hivyo, au mawazo ya kisiasa au mitazamo basi. Kwa hiyo Mubelwa atatusaidia sana kwenye eneo hilo.
Okay.
Karibu sana kiongozi.
Asante, shukrani sana.
Sma.
Bana, karibu sana na najua tutapata vitu ambavyo ni zaidi vya kawaida kwa sababu tuligusia hapo nyuma kidogo, lakini kwa watu ambao tunafuatilia hivi, kwanza huko Maryland ni karibu na Washington, sio rahisi kwa mtu wa kawaida tu kuwa huko, lakini tunajua huwa kuna mfumo wa procurement pia, kwa hiyo kuwa kwenye hiyo nani utakuwa una connection nzuri sana ya kutupa za chini ya carpet kuliko watu wengine. Kwa hiyo karibu sana, tunajua tutajifunza mengi kutoka kwako and ni timu ambayo sisi ni wote tunapenda kujifunza na we share information, na all in all wana SnS watafaidika sana kwa ongezeko lako bwana, karibu sana.
Asante sana.
Subi.
Mimi tu niseme kwa karibu sana ndugu yetu Mubelwa, na bahati nzuri mimi nimeweza kukuona kama sio mara moja basi mara mbili ukifanya mahojiano kuhusiana na masuala mbalimbali kutokea Marekani na kaka Sky. Kwa hiyo niliweza kuona. Kwa hiyo kuwepo wako katika GPS bila shaka unakuja kutuongezea ladha ya kipindi chetu hiki. Kwa hiyo karibu sana kaka katika GPS.
Sawa. Sasa naomba niwape intro hii hapa afu tuingie kwenye kile ambacho tumekiandaa leo. So kikubwa ambacho ukiangalia hata kwenye TV sasa hivi, hali imezidi kuwa mbaya katika mlango wa bahari Hormuz baada ya vikosi vya majini vya Iran kukamata meli mbili za mizigo na kufyatua risasi dhidi ya meli kadhaa, hatua inayoongeza hofu kuhusu usalama wa usafirishaji wa kimataifa na nishati duniani. Mamlaka za Iran zimethibitisha kukamatwa kwa meli mbili, Epaminondas na MSC Francisca, na kuzipeleka kwenye pwani yake. Jeshi la Iran limezishutumu meli hizo kwa kufanya kazi bila vibali vinavyohitajika na kuingilia mifumo hiyo ya likisema hatua hizo zinahatarisha usalama wa baharini katika njia muhimu zaidi duniani. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vinavyohusishwa na Iran, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC lilianza operesheni hiyo baada ya meli ya kwanza kupuuza maonyo ya mara kwa mara. Meli hiyo ilifyatuliwa risasi na kupata uharibifu mkubwa kwenye daraja lake la uendeshaji. Meli ya pili Euphoria nayo ililengwa, huku meli ya tatu MSC Francisca ikishambuliwa baadaye na kuamriwa kusimama, ikiripotiwa kupata uharibifu wa miundombinu yake. Inaelezwa kuwa meli hizi zilikuwa sehemu ya msafara mkubwa wa usafirishaji unaohusishwa na kampuni kubwa ya kimataifa ya MSC, jambo linaloonyesha ukubwa wa tukio hilo na athari zake. Jeshi la Iran lilisisitiza kuwa mlango wa Hormuz ni mstari mwekundu, likionya kuwa hatua yoyote itakayovuruga udhibiti wake katika eneo hilo itakutana na majibu makali. Pia lilisema meli zilizokamatwa zitafanyiwa uchunguzi wa kina wa mizigo na nyaraka zake. Matukio haya yametokea saa chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuongeza muda wa sitisho la mapigano Iran kufuatia juhudi za upatanishi kutoka Pakistan. Hata hivyo, hali bado ni tete wakati Marekani ikiendelea na zuio la majini dhidi ya bandari za Iran. Tehran imeonyesha kutokuwa na imani, huku baadhi ya viongozi wake wakionya kuwa kuongezwa kwa sitisho hilo kunaweza kuwa mbinu ya muda kabla ya hatua mpya za kijeshi. Nataka nianze na Mubelwa. Ni surprise kwa Trump kwanza, tukirudi nyuma afu tutaongelea kilichotokea leo, lakini kikubwa jana tuliona kwamba Trump alisogeza mbele muda wa sitisho ceasefire, akisema ameombwa na Pakistan. Amesitisha sana hizi, amekuwa akitoa maamuzi baadaye na yapangua tena, na ni kitu ambacho bila shaka mimi binafsi sikuona kama ni surprise yoyote. Wewe upo Marekani, bila shaka pengine una zingine habari ambazo hazitufikii hapa, lakini nataka nijue kutoka kwako, ulikuwa surprised kwa Trump kuongeza tena muda wa ceasefire?
Yeah, nilikuwa surprised kwa sababu ya ninapochukulia uwezo ama akili za Trump jinsi ambavyo ziko, lakini sikuwa surprised kama ninaangalia vita na gharama yake halisi na kile alichokuwa anafanya. Ilishakuwa wazi kwamba Marekani haikuwa ikishinda vita vya makombora. Ilikuwa inatumia gharama nyingi sana. Gharama ya chini Marekani kwa siku ilikuwa ni dola milioni 500 mpaka dola bilioni 1 kwa siku kwa kupambana kule, na katika siku za mwanzo walikuwa wanasema kwamba kama kuja kufikia tarehe 24 mwezi Machi, walikuwa wanategemea kwamba dola bilioni 25 zingekuwa zimetumika kwa ajili ya vita. Na katika hapo kulikuwa kuna malengo kadhaa. Kulikuwa kuna lengo la kwamba tutaiangusha serikali, pengine serikali mpya itaingia. Walikuwa wanategemea kwamba watakuwa wamekamata Strait of Hormuz na ikiwezekana watakuwa wamepata zile nuclear ambazo awali tuliambiwa kwamba zimesambaratishwa, lakini sasa tunaambiwa kwamba zipo. Hakuna ambacho kimefanikiwa katika hiyo mpaka hivi sasa tunapozungumza, takriban miezi 3 mbele, tunaona kwamba wamedondosha uongozi wa Khamenei, wana uongozi wa Khamenei. Tunaona kwamba wanalazimisha Strait of Hormuz ifunguliwe licha kwamba ilikuwa imefunguliwa kabla ya bomu la kwanza kudondoshwa, na hakuna anayejua zilipo ile makala ya nuclear. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kivita mikakati ya awali ya kwa nini tunakwenda kudondosha mabomu imeshindwa, lakini ukweli ni kwamba kama unatumia akili za kawaida sasa hivi hauriski idadi kubwa ya wanajeshi, haudondoshi mabomu ambayo yanagharimu kiasi kikubwa, alafu unafanya choke ya uchumi, kwa sababu ukweli ni kwamba tuende mbele turudi nyuma, kutaanza kuwa na athari za kiuchumi kwa nchi ya Iran kama hii blockade itaendelea. Tutakuja kuzungumzia athari kwa upande wa Marekani na kwa nini zinaweza zikawa kubwa kuliko Iran, lakini kwa sasa hivi ukweli ni kwamba inafanya kazi kwa gharama ndogo na inasababisha Iran ishindwe kuretaliate, ishindwe kupiga mabomu katika nchi washirika, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kwamba umedondosha bomu kwetu, tunapiga Qatar, tunapiga Bahrain, tunapiga kwa hiyo walikuwa na ile kisingizio cha kuweza kuretaliate upande wa pili, nao ilikuwa inawagharimu. Kwa hiyo sasa hivi tuko bado katika sehemu ambayo kwa akili za kawaida ungefikiri kwamba hii ndio njia ambayo wangeitumia tangu awali, ingewaokoa pesa nyingi sana, lakini pengine ingeweza kuleta matokeo ambayo yanamlazimisha Iran abaki kupigana na Marekani tu ambayo yuko mbali kuliko sasa hivi ambapo analazimika, alikuwa akidondosha bomu anapigana na rafiki zake. Kwa hiyo katika hali ya kawaida nisingeshangazwa na maamuzi yake. Kinachonishangaza tu ni kwamba yamefanywa na Trump, ambaye pia kwa namna nyingine pia sishangazi, kwa sababu yeye kubadilika badilika ni kitu ambacho ni cha kawaida sana katika hilo. Kwa hiyo nafikiri pia Trump ana ego kupitiliza, ni kama imefika level ya ugonjwa, unajua ana ego ya level ya ugonjwa, na ni kwamba ni lazima anataka lazima ashinde hii vita. Tafsiri yake ya ushindi sasa ndio ambayo tunaona inaanza kubadilika, kwa sababu kile alichotaka kufanya awali kilishindikana, na bahati mbaya sana hii ndio njia ambayo angeweza kuitumia awali na pengine angekuwa na mafanikio sana, lakini ameshaingia gharama nyingi ambazo ni lazima arudi kuambia wananchi kwa nini amezitumia, na sasa anabadilisha na anaendelea ku extend. Ukumbuke Marekani haathiriki kwa namna kubwa sana kama Iran katika hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni kama vile kila mmoja anahisi kwamba ana upper hand, ndio maana kila mmoja ni kama vile anagomea kwenda kwenye mazungumzo. Kwa sababu gani? Iran anaamini kwamba bado nina muda wa kuweza kuminya huyu mtu kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula, kwa sababu anaona kura za maoni jinsi zilivyo, na Marekani naye anahisi kwamba tukiminyaminya kwa muda kadhaa, mafuta yakakosekana na vitu kama hivyo, tunaelekea mahala ambapo wananchi labda wanaweza wakarevolt na mabadiliko yakatokea. Kwa hiyo kujibu swali ni kwamba nimeshangaza na sijashangaza katika asilimia zilizo sawa kwa sababu ambazo nimezieleza.
Okay, kwako Sma, ulipokeaje hiyo ahirisho jingine tena la ceasefire kutoka kwa Trump?
Actually mimi I was expecting one of two. Either ni mashambulizi atarudi au niki expect ceasefire. Na ceasefire ndio kitu ambacho nilikuwa nakipa nani kutokana na indicators ambazo zimekuwepo so far. Nakumbuka jana tuliongelea kwamba Kushner pamoja na Witkoff wametoka Urusi wameenda direct pale.
Witkoff.
Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba utayari wao kwa sababu ya kufanya maongezi, na mara nyingi mtu ambaye ana jeuri au ana upper hand huwa hafanyi moves kama hizi. Unaona kwamba yeye ndo anakuwa anataka abembelezwe au aombwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I expected this, ila tunajua na hapo umeelezea vizuri sana kwamba kasema kwamba Pakistani ndo ameomba kwa sababu ya ku extend ceasefire. Since when did Trump au Marekani akasikiliza maombi ya watu wengine iwapo hayapo kwenye maslahi yake? Kwa hiyo utakuta ndo alikuwa anasema jana kwamba Trump sasa hivi hatusikilizi maongezi yake, maneno yake, kwa sababu hayana mashiko, yamepoteza kabisa thamani. Tunaangalia matendo, tunaangalia indicators. So hii inaashiria one of two. Sasa hapa tunatakiwa tuangalie vitu kadhaa. Cha kwanza, build up itakayokuwa inaendelea ya military assets around kule. Kwa hiyo ni ya muhimu sana, ndio itatuambia what's coming, kwamba ni vita vitaendelea au vipi. Na pia tuangalie build up pia upande wa pili wa Iran kutoka kwa washirika wake ambaye ni Mchina na Mrusi, kama kuna ndege zitakuwa zinatua pale na vitu kama hivyo. So far kuna tuangalie viashiria, either kutakuwa kuna, na mimi nahisi kutakuwa kuna maongezi mpaka wame extend, there's a possibility kukawa kuna maongezi. Ali jana aligusia na this is the reality, waga kuna back channels. I'm very sure back channels are buzzing right now pande zote mbili, kwa sababu ya kufikia framework ya mazungumzo. Unajua kitu kimoja natamani watu waelewe, mazungumzo ni kitu fulani, lakini framework ya mazungumzo ni kitu fulani. And so far wanapitisha kwenye framework na parameters za mazungumzo kwamba tutazungumzia kuanzia namba 2 mpaka 7. Sasa inapotokea upande mmoja wanataka wazungumzie namba 1 na 2 na 10, na mwingine anataka wazungumzie 5, 6 na 7, Hakutokuwa kuna maongezi kwa sababu kila mmoja anataka wazungumzie vitu tofauti. Lazima wakubaliane kwamba tutazungumzia namba 2, 3, 4, alafu ndo wanaenda kukaa sasa kuzungumzia vile. So far framework hiyo au parameters za mazungumzo ndo bado wamepishana. So mpaka watakapofikia hizo framework na parameters, then tutegemee mazungumzo, na I'm sure back channels zinaendelea sana kuzungumza, na tumeona kwamba kuna taarifa tumekutana nazo kwamba Trump kakataa uranium ya Iran isiende kwa Mrusi, anataka ichukue yeye. So kuna a lot of vitu ambavyo vinaendelea. I'm not surprised kusema kweli.
Okay, Ali, ulipofika hapa, kitu cha kwanza ulichokiona kwenye TV ni zile meli.
Yes. Meli.
Na ndio nilichokisema hapa. Hiyo inaashiria uhatari gani wa hatari wa situation ambayo ni hatari tayari?
Uhatari ambao tunaona hii changamoto ya meli ambazo zimepigwa ni Wairani wanajaribu kuchezesha karata yao vizuri, wanajaribu pia kushikilia zaidi kile ambacho wanacho, kwa sababu tunajua kwamba wa Iran, jana tuliongea, tumekuwa tunaongea, ndugu yangu Sma pia akakazia kwamba kuwa na Strait of Hormuz kwa wa Iran peke yake hiyo inasemwa kama ni nuclear option, yani ni zaidi ya silaha ya nuclear. Watu walikuwa dunia ilikuwa haijafahamu. Leo angalia uchumi wa dunia unataka kucollapse. Unaona tunavyoongelea, tulikuwa tunaangalia Lufthansa, kampuni kongwe kabisa ya Ujerumani, inaahirisha safari zaidi ya 20,000, lakini bado tiketi za ndege ziko juu. Europe nzima ile inasemwa kwamba safari za ndege itabidi ziahirishwe. Kwa nini? Kwa sababu ya bei ya jet fuel, yani yale mafuta ambayo yanatumika kwa ajili ya ndege. Na hiyo ni dunia nzima, kwa sababu supply and demand tayari haviendani, yani supply imeishaathirika. Sasa yote hiyo inatokana na Muiran ambacho wameweza kukifanya. Lakini sasa ukikaa ukaangalia baada ya kuwa imefanyiwa ile blockade ambayo Wamarekani wameifanya, na yote wanajaribu kulazimisha. Unajua Trump anajaribu Iran wakae mezani na wakubali matakwa yake, wa Iran na wenyewe wanajaribu kubaki na matakwa yao. Sasa tunaona mashambulizi ambayo Iran amefanya, lakini tunajua hayuko kwenye vita. Yale mashambulizi sio kama ya mara ya kwanza. Amekuwa anafanya mashambulizi kwa kutumia machine guns ambazo zile boti zake zinakuwa zina bunduki ile ya machine ambayo inatoa risasi ambazo ni kubwa. Hayo ndio tumeona anayafanya hata kwenye alivyoshambulia Ufaransa, alivyoshambulia meli za India. Tunaona balozi wa Iran nchini India aliweza kuitwa, na India na Iran wamekuwa na mahusiano mazuri. Lakini pia tunaona Emmanuel Macron alivyohojiwa kuhusiana na yale mashambulizi, namna hata yeye alivyoongea, alisema kwamba wa Iran, alisema wamefanya kwamba ilishambuliwa kwa bahati mbaya. Aliongea kauli fulani ya kidiplomasia zaidi, na wamekuwa makini sana Ufaransa. Pengine ndio maana kuna kile kipindi meli yao iliweza kufanyaje kuweza kuruhusiwa. Sasa kwanza tujiulize kwa nini Marekani ikafanya blockade hii ambayo wameifanya, na ina athari gani pale kwa Wairan? Sasa ambayo ndugu yangu Mubelwa pia aligusia. Marekani hii ameifanya hii blockade kwanza kabisa kuathiri power projection capability ambayo alikuwa anaifanya Muiran, kwa sababu Muiran alichokuwa anakifanya kwa hii Strait of Hormuz imeonyesha kwamba hii peke yake ina uwezo wa kumfanya akawa fourth major power. Wengi wanaongelea, wengine wame exaggerate wanasema super power. Neno super power tulitumie sahihi, ni fourth major power, yani awe ana nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kuyapigisha magoti. Angalia mataifa yalivyokuwa yanakimbizana yaende nchini Iran, yakaongee na Iran, simu zilivyokuwa zinapigwa nchini Iran. Just kwa nini? Kwa sababu wameshikilia Strait of Hormuz. Sasa kwa Marekani kimkakati hii ni strategic failure, kwa sababu moja kwa moja power projection ya Iran, lengo kubwa la kupigana hivi vita ni kuathiri uwezo wa Iran kuproject power zake. Tunasema kwamba Iran kwa muda mrefu wamekuwa ni regional superpower, regional power, yani ni moja ya nguvu kubwa pale Mashariki ya Kati. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuproject power, yani kutoa nguvu yake na kuitandaza Mashariki ya Kati nzima. Alikuwa anaweza kufanya hivyo kupitia the Axis of Resistance, vikundi mbalimbali kama vile Hezbollah ambavyo imetengenezwa kwa asilimia kubwa Na Iran kuanzia mwaka 1982 tunafahamu alisupport kwenye kuitengeneza ile, lakini pia unaenda unaangalia Wahuthi, unaangalia PMF hapo nchini Iran, hao nchini Iraq I mean, hivyo vyote unaona namna gani Iran alikuwa na uwezo wa kuproject nguvu, na hivi vita lengo ni kuvunja ule ushawishi wa Iran, uwezo wake wa kutandaza nguvu yake nje ya mipaka ya Iran. Leo inakuja Strait of Hormuz ambayo imekuja imeonyesha kwamba inampa nguvu. Na kumbuka hakuwahi kabisa kujaribu kuifunga, na Marekani walikuwa wanafahamu Trump, moja ya vitu ambavyo aliviignore ni hii kufungwa Strait of Hormuz, licha ya kupewa maonyo mbalimbali na wataalamu mbalimbali nchini Marekani na tunasema war games nyingi zimechezeshwa na Pentagon, lakini pia vitabu vingi viliandikwa nchini Marekani vikionyesha kwamba hata kama itafungwa hii, ni ngumu Marekani kuweza kuifungua, ni ngumu kufanyika operation ya kijeshi, kwa sababu pale pana kina kidogo ambacho kinafanya meli zenye uzito mkubwa wa tani na tani kuweza kwenda pale na kuoperate. Kwa hiyo inabidi zioperate ama ziwe mbali kwenye safe distance. Kwa hiyo sasa tunaona Trump ameleta hii blockade, kwanza ni kuvunja ile power projection kwamba sisi ndio tunaamua, sisi ndio tuna dictate nani apite, lakini wa Iran wanajaribu kuishikilia ile kama karata yao. Kwa hiyo ile move ya mashambulizi tunaona ambao wameifanya ni moja kwa moja kuenda kutibua, kwa sababu shida ni kwamba hata leo pakifunguka Iran hahitaji nguvu. Nilikuwa nasema kuifunga Hormuz huhitaji kutumia nguvu kupiga na nini. Of course sasa hivi atumii makombora kama wakati wa vita ilikuwa zinapigwa zile makombora na boti zake speedboat ambazo zina makombora yale anti-ship ambayo yana haribu kabisa meli inashika moto, lakini sasa hivi tunaona amebadilika. Sasa kuifunga Strait of Hormuz sio kazi, yani Iran ana option nyingi sana ambazo anaweza akafanya. Ana uwezo wa kukaa kilomita 1000 mbali ndani ya nchi ya Iran akashambulia Shahed drone kadhaa, akashambulia meli kadhaa. Ana uwezo wa kuweka zile tunajua zipo tayari zinasema zimewekwa katika baadhi ya sehemu zile sea mines ama tunasema water, yale mabomu ya kulipuka ambayo yanaweza kalipua meli inavyokuwa imeisogelea. Lakini pia ana option ya kuweza kutumia cruise missiles ambazo nani anajua ziko wapi, zipo kwenye mapango. Kwa hiyo unaona kwamba Iran wanajaribu kukishikilia kile ambacho ndio wanacho, ndio kama lifeline yao katika meza ya mazungumzo. Na mimi naona kwa nini wanashikilia ni kwa sababu wanakaa wanaangalia kwamba taifa wataipata Iran ambayo imebomoka, tumekuwa naongelea mara kwa mara, ikiwa ina hasara kwa Tanzania, tunasema ni bajeti yetu ya zaidi ya miaka 10 hapa ambapo vita vimesimama, na kama vita vitaendelea, maana yake tunasema kwamba Iran atalazimika atapata hasara zaidi. Kwa sasa hii inatuonesha kwamba wa Iran wanakutana na situation gani, na ndio maana wamerudi wanasema kwamba ni haki yao Strait of Hormuz wao wanashare na nchi ya Oman, ni haki yao kwamba ile wanaimiliki kutokana na yani tunasema ni ipo kwenye mipaka yao, lakini sheria za kimataifa zinazuia hivyo, lakini wanasema wao hawakuratify, yani Henry atatuelezea vizuri, hawakuratify ule mkataba ambao ungeweza kufanya wao waufate, ambao kuruhusu kwamba ile ni natural strait ambao kila meli inatakiwa ifuate. Kwa wao wanatumia hiyo karata kwamba haya ni maji ambayo ni territorial water, yapo kwenye nchi yetu na inatambulika hivyo kwa ile mipaka ya maritime boundaries ambayo ipo nchi yoyote inakuwa nayo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo imekaaje. Kwa hiyo ni kila pande inajaribu kushikilia zaidi kile ambacho inacho.
Sawa. Henry, kwenye screenshot, kwenye screen pale kwa nyuma ya Masubi kwa kuna story ya Sky News ambayo nimeibidi nipige picha kwa sababu imeondoka, lakini ilikuwa inasema Trump wamemnukuu, "Iraq collapsing financially due to closure of strait", kwamba Iran inaanguka kiuchumi, kifedha kutokana na kufungwa kwa Strait of Hormuz. Ni kauli hii kutoka kwa Trump, is it true?
Sasa naomba kwanza nikumbushe, jana wakati tunafunga GPS nilizungumza kwamba kuna possibility nne ambao mojawapo inaweza ikatokea kuhusiana na swala la ceasefire na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaonekana kuendelea kule Islamabad. Kama tunakumbuka ile point ya tatu Pointi ya kwanza tulisema kwamba inawezekana mazungumzo yakafanyika na wakafikia tu makubaliano ya awali ya kuendelea kuzungumza zaidi. Na ya pili tukasema mazungumzo yanaweza yakafanyika na yakakamilika bila kuwa na breakthrough, yani bila kuwa na makubaliano au hatua zozote za manufaa, lakini wakakubaliana kufanya extension au kuongeza muda wa ceasefire.
Mwisho.
Lakini option ya tatu tukasema hakutakuwa na mazungumzo, lakini ceasefire itaongezwa muda. Option ya mwisho ikawa mazungumzo yanafanyika yanafeli na ceasefire ina expire, ambayo nilisema hiyo option ya nne ni hatari zaidi. Kwa hiyo option ya tatu ndio iliyotokea kwamba mazungumzo hayajafanyika lakini ceasefire imekuwa extended. Ndicho ambacho Trump alichokifanya, na Wairani of course hawajaonekana kupinga kwamba labda sisi tunachotambua ceasefire imekwisha, kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na mapigano. Kwa hiyo kimsingi hiyo nilikuwa nataka tukumbushe jana kwa wale wana GPS ambao walikuwa wanafuatilia, watakumbuka hilo, lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia leo wanaweza wakapata recap kidogo ya tulichokisema tukilinganisha na kile ambacho kimetokea. Nafikiri 2 hours later baada ya GPS Trump akatangaza kama ulivyosema kwamba kwa ombi alilolipokea kutoka Pakistan ameamua kuextend, na pia akaweka pia kwenye ile statement yake kwamba kutokana na mkanganyiko uliopo ndani ya taifa la Irani halina umoja, vyombo vinafanya kazi kwa mvurugano, kwa hiyo nawapa muda waweze kukaa kuwa wamoja ili waweze kurejea.
Yeah.
So of course Trump is being Trump, kwa maana ya kujaribu kuwadogosha hawa wa Irani, kuonyesha kwamba makubaliano haya wanashindwa kuja, au wengine wanasema baadhi ya wanadiplomasia wanataka kuja lakini IRGC wanawakataza kwamba msiende. Kwa hiyo kwa sababu kuna hiyo sintofahamu, inabidi tu wawape muda waweke vizuri nyumba yao, halafu wakishakubaliana basi waendelee. Kwa hiyo anaona kama ni favor fulani ameifanya, lakini cha ajabu aliyeomba extension kutokana na hayo ni Pakistani, ambaye na yeye anasema tumefanya hivyo kwa baada ya kuomba na waziri mkuu pamoja na yule mkuu wa majeshi bwana Muniri. Lakini pia kuna kitu
Unaamini kwamba kweli aliombwa?
hapana, ila mimi ninachoamini ni kwamba
Mubelwa anacheka.
hata kama aliombwa, lakini si kwamba kama alivyosema Sma, yani ombi la Pakistani halina uwezo wa kuamua nini Trump akifanye. Kwa hiyo hiyo ni pretext, kwa sababu Trump ana ego, hawezi kusema ameextend tu ceasefire. Akisema Wairani ndo wameomba, Wairani wangekanusha right away, kwa sababu wale nao hawacheleweshi. Waziri wao wa mambo ya nje angetweet faster kwamba sisi hatujaomba extension, sasa ingemzalilisha. Akisema ni Pakistani wameniomba, Sharif pamoja na Munir hawana uwezo wa kusema mzee, hujatuomba sisi, hatujakuomba, ni wewe mwenyewe, kwa sababu pia wana interest nyingi pale Marekani ambazo wanazitegemea kutoka kwa Trump na wamekuwa na urafiki na serikali ya Trump. Kwa hiyo yote kwa yote, kama Mubelwa pia alivyosema, yani Trump pia hatumwamini, haaminiki. Kwa hiyo inawezekana hajaombwa, kajitungia mwenyewe, au inawezekana wale walisema tu lakini hawakumkazia, ila yeye akaona anapita na upepo huu wa kwamba hawa wameniomba ili nisionekane kama mimi nimefuata ile nimekuwa na hofu na nini. Lakini pia ndugu yetu Mubelwa atatukwambia hapo Marekani, Wall Street hapo, mitaa hiyo ambayo inajadili masuala ya kiuchumi na fedha na masoko ya hisa, wao wale analysts au wachambuzi wamekuwa na msemo wao mmoja unaitwa TACO. Sasa naomba Watanzania wasininukuu vibaya. TACO ni kifupi cha Trump always chickens out, kwa maana ya TACO, sio ile nyingine ambayo wanaifahamu. Kwa hiyo pale Wall Street wao huwa wanatumia hiyo nani. Hata leo kwenye comment sections baada ya Trump kutangaza ile ceasefire, wengi walikuwa wanaandika hii TACO alafu wanacheka. Yaani wanaandika TACO alafu na emoji za vicheko vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu hii TACO inamaanisha ni kifupi cha neno Trump always chickens out, kwamba Trump ana tabia ya kupiga mkwala mzito sana. Hiyo limeshuhudia kwenye tariffs pamoja na kwenye masuala yanayohusiana na threat za kivita au za kijeshi. Halafu akishapiga huo mkwara, wakati nyinyi mna wasiwasi kwamba huyu jamaa atatumaliza, yeye tena ana chickens out, anarudi tena ndani. Yaani ule mkwara hautekelezi.
Kwa hiyo of course wao wamekuwa wakisema Trump always chickens out au tackle at it again, kwamba tayari Trump amepiga mikwala, tutaangusha mabomu mazito Irani, watakuwa ndo mwisho wao wasipokubali dili. Lakini later yeye mwenyewe tena anasema tume extend ceasefire tena, alisema indefinitely. Indefinitely manake ni katika muda ambao haujulikani mpaka lini. Of course baadaye tena aka backtrack akaanza kusema siku 3 au 5 tunawapa waweze kujirejesha. Sasa kwa upande wa Irani, Irani wamekisema nini? Before we go kwenye issue ya uchumi wa Iraq na uchumi wa ulimwengu mzima, Irani wao kupitia balozi wao wa Umoja wa Mataifa leo alikuwa akiojiwa, amesema condition ya Iran ni kwamba Marekani wanatakiwa kuondoa ile blockade ambayo wameifanya nje ya eneo la Strait of Hormuz ambalo wanazizuia bandari za Iran kuweza kuruhusu meli zozote kutoka na kuingia, hasa ambazo zinakwenda au kutoka Irani. Sasa wao sasa hivi condition yao ili warudi kwenye meza ya mazungumzo pale Islamabad, wanasema ni lazima Marekani waondoe blockade. Sasa huu ni mtego, kwa sababu wamesema wakiondoa blockade itaonyesha goodwill kwao, kwa hiyo wanaweza wakaamua kurudi kuzungumza, sio kurudi kukubali kile wanachokisema Marekani, kurudi kuzungumza kwenye meza ya mazungumzo. Sasa huu ni mtego, kwa sababu tukumbuke Trump sasa hivi kinachompa nguvu hakuna kitu kingine chochote zaidi ya hiyo blockade, kwa sababu kwenye maeneo mengine yote unaweza ukasema tu labda Irani wanaendelea kuoperate, Strait of Hormuz yenyewe wanaidhibiti, lakini kitu pekee ambacho sasa hivi kinawadisturb wa Irani kwa ukweli ni hiyo blockade walioifanya Marekani, kwa sababu ile blockade of course kwa taarifa inaonyesha sasa, sijui kama Trump yuko sahihi, maanake shida ni kwamba haaminiki, kwamba Irani wanategemea wanaingiza zaidi ya dola milioni 500 kwa siku kupitia biashara na meli zao zinazopita pale za kibiashara. Sasa ukiwa blockade, maana yake kwa siku wanapoteza zaidi ya dola milioni 500. Kwa hiyo kwa sehemu inawaletea maumivu ya kiuchumi, kitu ambacho ni kweli. Sasa figa hatuna uhakika na wao pia hawajakanusha. Kwa hiyo inawezekana ni kweli wanapoteza zaidi ya dola milioni 500 kwa siku.
Henry, naomba nikuulize kitu hapo hapo kwa sababu kinahusiana na hapo ulipofikia.
Naam.
Sasa Trump aliondolea Iran vikwazo mapema kabisa wakati wa vita vinaanza, na aliondolea vikwazo kwa kigezo kwamba actually ile wizara ya fedha kwamba dunia inahitaji mafuta mengi kadri iwezekanavyo, sio ile asili. Unajua Iran licha ya vikwazo ana kama 10%, tuna asilimia yake ambayo anachangia kwenye mafuta kwa siku, yale mapipa almost milioni 3 ilikuwa. Sasa wakaondoa vikwazo. Sasa leo baada ya hii blockade kuwekewa kwamba haitakiwi kutoa wala kuingiza, hapo hapo ndugu yangu, tatizo linakuwa limerudi pale pale.
Chochote kuhusiana na uchumi wa dunia, na sidhani kama hata sera zake yote tunafahamu. Sera zake yeye za America First ni sera ambazo ndo anachokiamini yeye. Haamini kabisa kwenye kufanya stability ya dunia, na hii kitu ni hatari kwa sababu yeye haelewi kwamba uchumi wa dunia umefungamana. Kwa hiyo yeye anaamini anaweza akapigania maslahi ya Marekani katika namna yoyote, sehemu yoyote, bila kuathiri uchumi wa dunia, kitu ambacho sio kweli. Na hiki kilichotokea hapo Irani na hapo Strait of Hormuz ndicho ambacho yani anakuwa proven wrong, na ndio maana ndugu yetu Mubelwa amesema, tulikuwa tunazungumza naye of course off record, approval rating kwa maana ya opinion polls ya Wamarekani wengi, kura za maoni zinaonyesha ushawishi wa Trump unaendelea kushuka na umekuwa worse kabisa kwa zaidi ya chini ya asilimia 34 33 kama nilimsikia vizuri. Sasa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba muda unavyokwenda tunasema the truth is biting, yani ukweli unazidi kumuumiza, kwamba hiki kitu ulichofikiri kitakuwa kina madhara Middle East, ulikuwa unafikiri kitakuwa na madhara kwa China. Kuna muda alisema China ndo wanaathirika bwana, kwa sababu mafuta mengi yanaenda kwao kule na Asia. Kwa hiyo hakufikiri kwamba Global supply chain ya dunia inategemeana. Utakapofanya nishati isitoke Middle East kwenda kokote, maana yake kutakuwa kuna scramble kwenye masoko mbalimbali, na kuna wafanyabiashara wako kwenye nchi nyingine lakini wamewekeza Marekani. Kwa hiyo uchumi wa Marekani pia umefungamana na chumi za nchi nyingine na wafanyabiashara wengine na makampuni mengine makubwa ambayo yako Middle East na mengine yako Asia, pengine na Ulaya. Kwa hiyo yakiathirika yale, maana yake Marekani haiwezi kuepuka kuathirika. Sasa hii si picha ambayo Trump anaonekana alikuwa nayo kichwani kwake, lakini pia tukumbuke Trump aliaminishwa, na hivi ni taarifa zimetolewa na vyombo vya intelijensia vya Marekani kwamba Trump aliaminishwa na Netanyahu kwamba hawa watu, hii kitu haitachukua siku 3, tutakapokuwa tumeshambulia pale, tumemuua Khamenei, wananchi wa Irani wataingia mtaani. Wakishaingia mtaani, na of course Netanyahu manake wanaonekana kuwa na sleeper cells. Sleeper cells kwa watu wasiojua ni wale majasusi ambao wapo kwenye nchi ambao hawafanyi kazi ya ujasusi mpaka wawe activated. Kwa hiyo maana yake Israeli wana sleeper cells na CIA pia wapo kule, japokuwa inasemekana mkuu wa CIA alionekana kutilia mashaka pamoja na JD Vance kwamba inawezekana kuiangusha serikali ya Tehran. Sasa Trump aliamua kufanya vile kwa kuamini hili jambo halitakuwa la namna hii, na ndio maana kuna watu wengi wanasema Trump is now trapped, kwa maana yuko kwenye mkwamo. Akiondoka hivi ilivyo ameshindwa, amefeli, lakini pia akiendelea kubaki mwisho wake haueleweki, na anaendelea kubaki kwa staili gani? Ndio maana kwa sasa hivi anaona aendelee kubaki kwa staili ya kufanya ceasefire, huku anaendelea kutafuta options. Na nafikiri moja ya option ambayo ndio watu wake aidha wa uchumi pamoja na yeye mwenyewe wameamini kwamba hatuwezi kudhibiti Strait of Hormuz, hatuna uwezo huo. Meli zao zimeshambuliwa sana zikakimbia. Sasa cha kufanya, hizi meli zinazotoka Iran zinatoka huko, lakini kuna muda zinakuja kwenye international water, kwenye maji ya kimataifa. Zikija kwenye maji ya kimataifa zitakutana na sisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba meli zinazotoka Middle East wanachokifanya wanazikagua kwamba kama meli imetoka Iran, maanake wanafanyaje? Wanafanya kama walichokifanya juzi, wanaiseize. Kwa hiyo lengo ni kuweka sasa, kwa sababu hawana karata nyingine. Yani ndio ile alikuwa anamwambia Zelensky, you don't have the cards. Marekani pia have no cards anymore, kwa sababu waliamini wangeua Khamenei, wananchi wa Irani wangeandamana, wangeangusha serikali. Imeshindikana. Wanataka kulipua miundombinu, wananchi hao hao ndio wanakwenda kwenye madaraja na miundombinu ya nishati, wanakaa pale wanasema tulipueni na sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku unagundua hili ni taifa ambalo yale malengo ya msingi tuliokuwa nayo hayawezi kutimia. Sasa tunaondokaje ili tuweze kufanikisha walau kusema tumesaini deal na hawa watu, lakini on our terms, kwa sababu issue hapa ni Marekani kutoka na deal ambayo itamfanya Trump aonekane amesign a better deal kuliko ile deal aliyosign Obama. Hapo ndo mtego ulipo, kwa sababu wakitoka na deal ambayo either inafanana na ile au ni mbovu kuliko ya Obama, Trump atakuwa roasted kisiasa kwamba sasa ulichokifanya ni nini. Kwa hiyo yupo kwenye, unaweza kusema it's a quagmire, yupo kwenye mtego mbaya sana, na ndio maana sasa wameamua kufanya blockade ya hizo meli za Iran, kwa sababu ndio karata pekee mimi nayoiona kwa sasa hivi wanayo ya walau, ambayo ndio maana unaona pia na Iran wanasema hatuzungumzi mpaka muondoe blockade. Kwa nini? Kama blockade ingekuwa iwaumizi wa Irani, wa Irani wasingesema kwamba hatuzungumzi mpaka muondoe blockade. Kwa hiyo in a way ile blockade inaumiza uchumi wa Irani, lakini Iran kwa taarifa zilizopo inaonekana wanaweza kuwithstand hiyo blockade kwa muda wa miezi kadhaa, labda 4 5, kutokana na mazingira yao. Lakini yote kwa yote, flow ya biashara na mafuta kutoka Iran kwenda China na kwenda nchi nyingine pia in a way ilikuwa ina cushion ule uchumi, inaupa pumziko zuri au ala nafuu uchumi ambao umewekewa vikwazo vingi sana. Kwa hiyo Marekani, mimi wasiwasi wangu ni kwamba ndio karata pekee Trump alonayo. Kwa hiyo Irani kumwambia aondoe ile blockade, either labda aseme nitaruhusu labda meli kadhaa, yani kuiondoa yote, manake Irani tena mkirudi kwenye mazungumzo mna karata gani ya kuwakandamiza wakubaliane na matakwa yenu? Kwa hiyo hiyo ndo trick, na ndio maana anasema Trump ameingia, ametengeneza a mess, yani ametengeneza changamoto kubwa ambayo hakika akifanikiwa kuitatua kiushindi changamoto hii, basi atakuwa ni mshindi wa century hii ya sasa, lakini uwezekano huo ni mdogo sana.
Sawa sawa. Sawa. Okay. So nina taarifa hapa.
Kwa hiyo kwenye issue ya uchumi wa Iraq, yes, uliuliza issue ya uchumi wa Iraq.
Nina taarifa hapa. Okay, asante. Kabla sijaenda kwa Mubelwa. So spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf amesema kuwa sitisho kamili la mapigano lina maana tu iwapo halitakiukwa na zuio la Marekani dhidi ya bandari za Iran. Katika ujumbe wake kwenye X, Ghalibaf alisema kufunguliwa tena kwa Strait of Hormuz haiwezi ikiwa kuna ukiukwaji wa wazi wa sitisho la mapigano. Alionya kuwa Marekani na Israel hawakufanikisha malengo yao kupitia uchokozi wa kijeshi na hawatafanikiwa kupitia vitisho. Akaongeza, njia pekee ni kukubali haki za watu wa Iran. Mubelwa, nataka nikuulize kitu hapa. Moja, kumekuwepo na taarifa kwamba Trump ana improvise, hana plan kamili ya namna ya kuendesha hivi vita. Leo atasema hili, kesho atasema lile, kama ana freestyle hivi. Sijui hilo unalizungumzaje, lakini la pili, niliwahi kushawauliza wenzangu hapa katika interviews na mahojiano mengine tofauti na GPS, endgame ya Trump kwenye vita hivi ni nini? Anatokaje kwenye vita hivi? Maanake ukiangalia hata hii ceasefire haina timeline, yani hajasema tunaenda kama ile ilivyokuwa awali wiki 2. Hii ni kama haina muda maalum, Bwana Mubelwa.
Yes, asante. Kwanza, yes, Trump ana freestyle ni kweli kuhusiana na hili. Mpaka sasa kisheria ni kwamba anatakiwa aende bungeni, alafu akifika bunge awaambie kwamba tunahitaji pesa kwa ajili ya vita. Ila ili ufanye hivyo lazima ueleze kwa nini umeanza, kwa sababu kwa siku 60 kama rais, kama unahisi kwamba kuna unasema imminent threat, kwamba kuna tishio la ghafla la karibu kabisa na ambalo ni hatari kwa nchi, rais anaweza akafanya hayo maamuzi, lakini ndani ya siku 60 lazima umeenda bungeni, umewaambia na kuomba ridhaa yao waweze kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya vita. Ili ufanye hivyo lazima uambie kwa nini umeingia katika vita, moja. Pili, mpango wako wa uendeshaji wa vita uko vipi? Tatu, utatoka vipi na tafsiri yako ya ushindi ni ipi? Na hivi vitu vyote sidhani kama anavyo, na ndio maana hajaenda mpaka pale. Lakini kwa namna pekee ambayo ameweza kukamata wabunge wa chama chake, Democrats waliweka mswada wa kusema kwamba asipewe fedha mpaka atakapokuja kutueleza, lakini Republicans wakaweza kupinga, na inaonekana pesa ambazo ameomba anaweza akapewa au akachukua pesa kutoka katika mafungu mengine. Kwa ana freestyle, kwa sababu mpaka hivi sasa hajatueleza, na taarifa ni kwamba hata malengo yake ni kama yanabadilika badilika, na malengo ya kuingia katika vita ndio malengo ya jinsi ya kuweza kuimaliza hiyo vita. Kwa hiyo waliingia wakisema kwamba tutakwenda, tutapiga, tutafanya regime change, tutahakikisha kwamba hawachukui, hawaendelezi. Hii ni kitu ambacho amesema kwa miaka mingi sana kwamba lazima ahakikishe kwamba Iran hawazalishi nuclear na mambo mengine. Mpaka hivi sasa hakuna ambacho ana tangible, ana kitu anaweza akashika na kuja nacho kusema kwamba hiki ambacho tumefanikisha, kwa sababu ni kweli kuna uharibifu mkubwa sana wa kimajengo. Kwa bahati mbaya sana unahusisha watoto, unahusisha watu wasio na hatia. Anapozungumzia kwamba nitabomoa madaraja na kila kitu, kitu ambacho kinatisha sana Iran, lakini tayari unakuwa umeingia katika uhalifu wa kivita, kwa sababu zile ni mali za wananchi, ni civilians, sio mali za kivita. Kwa hiyo mpaka sasa hajasema endgame ni ipi, na nafikiri hii ni sehemu ya kuitafuta ile endgame, kwamba tunataka lengo hasa, nafikiri amekuwa akisema kwa miaka mingi kwamba lazima achukue ile uranium. Nina sijui kusema kwamba ninatabiri au niseme spoiler, ila tunaelekea mahala ambapo Trump atasema kwamba lengo langu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba hawazalishi bomu la nuclear na nimeharibu kiasi ambacho hawezi kuzalisha bomu la nuclear. Kwa hiyo hata kama hatopata ile nuclear, anaweza akakimbia na hiyo kwamba uharibifu ambao tumeufanya utachukua miaka mingi sana kuweza kuzalisha. Ukumbuke mwaka 95 ile JCPOA wakati inafanyika iliyochukua miaka kadhaa wakiwa na swala zima la amani chini ya kiongozi ambaye alikuwa ni mzuri zaidi kuliko walioko hivi sasa, na wakiwa wana topic moja tu ya swala zima la nuclear, iliyochukua miaka kadhaa kuja kufikia yale makubaliano ambayo yalikuwa mazuri, yalikuwa yanafuatwa, na mpaka wanafanya shambulio la mwaka jana la siku 12, wale watu wa nishati ya atomic walisema kwamba linakwenda vizuri. Sasa wanataka wafanye mjadala kwa siku moja Wakiunganisha pamoja na mambo mengine, kuna Strait of Hormuz na vitu vingine takriban 10 ndani yake, na nafikiri ndani ya siku moja unaweza ukafikia mkataba ambao ni bora zaidi. Kama atapata mkataba au kama atapata makubaliano yanayokaribia ya JCPOA, mimi nimekaa pale nitafutwe niulizwe, lakini nafikiri atapata kilicho cha ovyo zaidi, kwa sababu ya nafikiri kila mmoja sasa anahisi kwamba yuko kwenye position nzuri ya kuweza kummenya mwenzake. Lakini nafikiri kama utanipa dakika moja au mbili nizungumze kidogo kuhusiana na alivyozungumza ndugu yangu hapo Henry.
Karibu, karibu.
Kuna mambo kadhaa amezungumzia. Wall Street, nafikiri hiyo turquoise sasa hivi imekuwa ni sehemu kubwa sana ya mjadala hapa nchini Marekani, na watu wakijua kwamba Ijumaa atasema hiki, Jumatatu atasema hiki, kwa sababu ataweza kuchicken out. Tofauti katika vita hii, kama utaangalia, ningetamani watu wa GPS waende nyuma zaidi. Marekani ina kiongozi mmoja mwenye kutoa kauli tofauti. Iran ina viongozi wengi wenye kutoa kauli ambayo inaonekana ya msimamo mmoja. Kwa hiyo tangu mwanzo wamesema malengo yetu ni 10, tunataka hivi, tutakuja katika mkutano iwapo hiki na hiki kitafanyika. Watu wanakuwa wanauliza kwamba hivi hawa watu wanaaminiana? Hamtaki kuaminiana na hakuna namna wanaweza kuaminiana. Leo hii Khamenei aweze akamwamini mtu ambaye amemuua baba yake, amemuua mkewe na amemjeruhi karibu kiasi aseme tutakaa katika meza moja tuaminiane kwamba kuna namna ya amani. Hauhitaji kuaminiana katika mkataba wa amani. Unachohitaji ni vipengele ambavyo vinaweza vikatekelezwa na vikaonekana kunufaisha pande zote mbili kulingana na kile ambacho imekuja. Haya mambo ya je, unafikiri pande hizi zinaaminiana? Hatuhitaji kuaminiana katika hili, sio sehemu ya political calculation katika hiki. Kuna swala la watu wanaposema kwamba kwa nini Iran anaonekana kutaka kumiliki Strait of Hormuz. Strait of Hormuz ina upana wa kilomita 33, sawa, eh? Na local territory ya nani yote ni kilomita 22. Kwa hiyo kati ya Marekani, kati ya Oman na Iran, kila mmoja pale ana kilomita 16.5 ambazo ni za kwake kabisa, lakini bado anaweza aka extend mpaka 22. Kwa hiyo kwa Marekani kusema kwamba oh, ni maji ya kimataifa si kweli, na ndio maana ana uwezo wa kuendelea kushikilia hivi. Ndio maana Marekani amekwenda kwenye Gulf of Oman kwa ajili ya kutaka kuchukua hiyo. JD Vance na Iran, kwanza nafikiri sijui kama amepata taarifa, lakini kuna tetesi kwamba JD Vance amekuwa pulled off katika suala zima la usuluhishi kutoka katika nchi ya Marekani. Sababu zinaweza zikawa mbili. Moja, JD Vance miaka yote amekuwa ni mpinzani wa vita na Iran, na inaonekana mwanzo niliamini kwamba hata Donald Trump kumtangaza JD Vance kama kiongozi ilikuwa ni kumshurutisha aweze kuzungumza, kwa sababu JD Vance alikuwa kimya sana katika haya mambo, na kilichokuwa kinatumika zilikuwa ni kauli zake za zamani za kupinga ambacho anakifanya Donald Trump, na ilionekana kama vile kuna mfarakano kati ya rais na makamu wake. Kwa hiyo rais akasema, na kuweka wewe utakuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Makubaliano yakiisha, mazungumzo yakiisha, lazima utasimama. Kwa hiyo hana sauti kumzidi Witkoff na Jared Kushner, hilo tunajua, lakini makubaliano ambayo hawa wawili watashurutisha, yeye atatakiwa ayaseme, itamlazimisha yeye sasa aonekane yuko kwenye chano moja pamoja na rais. Kumbuka 2028 anataka kugombea na anahisi Donald Trump atashindwa katika hili, na kama kauli zake zote ni kwamba alikuwa akipinga vita hii na Donald Trump alikuwa alilazimisha na yeye alikuwa against, na maana 2028 atakuwa na kitu cha kuuza. Mimi ni tofauti na Donald Trump, mimi nilitabiri kilicho sahihi. Sasa Donald Trump anasema kwamba mbwai mbwai, nikikosa mimi unakosa wewe. Kwa hiyo nataka nigusie hayo machache tu.
Okay, asante sana. Na nataka nibaki kwako Mubelwa. So far moja kati ya masharti makubwa ambayo yana leta ukinzani ni swala la nuclear, lakini kuna masharti mengine ambayo pia yapo katika yale 10 na kuendelea. Unahisi kuna muda utafika wakubaliane kutokubaliana kwamba basi ili yaishe, kwa sababu kuna masharti ambayo unaona kabisa Marekani anayataka, Iran ni ngumu kuyakubali, na kuna masharti ambayo Iran anataka ni ngumu sana Marekani kuyakubali, kama la kulipwa gharama za uharibifu waliofanya.
Well, kwanza nikwambie kwamba kinachofanyika hapa, kama umeshawahi kufanya negotiation aina yote ama ukisoma sayansi ya siasa au utajua fika kwamba Iran ameleta 10 lakini pengine anataka 6, Marekani kaleta ya 15 sijui 25 lakini anataka pungufu. Ni biashara kama ya machinga tu, kwamba nitakuja nitakwambia bei ni 5,000, najua bei yangu mimi ni 3,500, wewe utanishusha mpaka 3,500, utaondoka umefurahi kwamba umepunguza 1,500, mimi nitafurahi kwamba nimekufikisha katika bei ambayo nilikuwa nataka. Kwa hiyo hakuna ambaye anategemea kwamba Iran anataka masharti yake yote 10 yatimizwe, lakini lazima uweke extreme goal ili zikishuka zifikie mahali fulani. Kwa mfano, mimi nina uhakika kabisa kwamba kama kutakuwa na swala la malipo, itakuwa ni malipo kwa namna ya kukatiwa madeni aliyonayo ama kupunguziwa sehemu ya vizuizi ambavyo amewekewa, kwamba okay, tutakupunguzia kizuizi hiki na hiki na hiki, na ndani ya miaka 5 kitakuwa kimekurudishia kiasi fulani ambacho wewe unasema kwamba unataka ulipwe. Kwa hiyo Iran wanatumia hii kuset goal kwa ajili ya baadhi ya vitu vingine, kwamba kama hamtaki kabisa kutulipa fedha kamili, basi mtuondolee Ama mtufungulie misaada hii ambayo inatoka katika hizi nchi, ama mturuhusu mafuta haya ambayo mmeyazuia tuweze kuyauza na vitu kama hivyo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ili waweze kusonga mbele kwa namna yote hivi sasa, lazima watafute vipengele vichache. Nafikiri alizungumza hapa ndugu yangu Henry kwamba lazima watafute vile ambavyo wanaweza wakakubaliana, na katika vile sasa ndio wanaweza kaanza navyo, kwa sababu lazima utengeneze momentum. Hii ni kama raundi ya kwanza ya boxing. Amna mtu anaingia katika raundi ya kwanza tu moja kwa moja na kuanza kurusha ma uppercut. Kunakuwa kuna jab kadhaa ambazo mnakwenda nazo, ndicho ambacho kinatokea hivi sasa. Kwa hiyo wanatakiwa waingie katika sehemu ambayo tumekubaliana, tumekaa kwa saa 24, tumekubaliana hivi viwili, soko la hisa litakaa vizuri, watu watahisi kwamba kuna momentum, mnakubaliana tutarudi tena baada ya miezi miwili, mnaanza kulainishana katika vile, kwa sababu changamoto si nini kinazungumzwa. Yaani changamoto si watu kukutana kuzungumza. Changamoto ni kwamba vile ambavyo vinakuja kuzungumzwa vinaonekana ni kitu ambacho kinawezekana. Unajua, ndio maana unaona mgogoro kati ya Israel na Hamas uko pale pale, kwamba Hamas anasema kwamba Israel lazima afutwe kwenye ardhi ya dunia, kwenye uso wa dunia, na upande wa pili unasema hivyo hivyo. Hakuna namna watu watakaa hata siku moja mkapata suluhisho katika hili, kwa sababu hii inamaanisha wote wafe. Kwa hiyo hakuna namna itawezekana. Kwa hiyo watafute namna ambavyo kuna vitu, ama washushe matarajio, kwa sababu tunasema expectation is mother of all complaints. Washushe matarajio yao ili kusiwe na complain, alafu baada ya hapo wataanza kukutana katikati katika mambo machache machache. Hivi vipengele 10 vinaweza vikafanywa katika sessions 5, lakini si kukaa mara moja na kujadili vitu 10 ama 15.
Sma, Trump hajatoa muda halisi wa hii ceasefire. Unahisi nini hiyo ina ishara gani? Unadhani kuna surprise nyingine ataifanya? Unahisi kwamba Trump au Marekani wataweza kufanya shambulio jingine kubwa lenye athari katika kipindi hiki kwa Iran?
Mimi instinct zangu hizi ni instinct zangu kutokana na uelewa wangu, sina any source, lakini instinct zangu zinaniambia hivi, na ni kutokana na indicators kwamba juzi tumekutana na taarifa kwamba Trump alikuwa anataka tumia nuclear codes, alafu akaja jenerali akaja wakatifuana ndo akazuia. Na tumeangalia hapa nyuma kuna majenerali ambao wametimuliwa kazi na ni majenerali wa kiwango cha juu, na ukiangalia taarifa, na hii ni rasmi iliyotoka CIA, kwamba walisema assessment yao kwamba kumuua Khamenei haitoleta regime change wala haitosaidia chochote, isipokuwa ile ilikuwa ni push ya kutoka kwenye upande wa Israel na washirika wao, mtu kama Kushner na wengineo ambao walimuingiza mkenge Trump. Sasa vile vile kuna taarifa ambayo viongozi wa war planners kwenye ile mimi naita haste ya kujaribu kuiba zile uranium ambazo zimebakia, ambayo it was disguised as a rescue mission ya kumchukua yule pilot, kwa sababu hata kwa maelezo yake yeye mwenyewe Trump hai make sense. Anasema kwamba jamaa he was severely wounded na alipanda futi 7,000 akawa yuko juu na tukaenda kumchukua. Sasa mtu yote ambaye ana any idea ya how hizi mission zinafanyika, aina ya ndege zilizotumika, aina silaha zilizotumika, pamoja na AC-130, pamoja na runway, pamoja na mandege mengine, ile ni issue ambao either Chinook au Black Hawk au Pave Hawk zilitosheleza kwenda kumfanya airlift akaondoka, kama kwa sababu zina options za air guard. Lakini inasemekana kwamba viongozi wengi, they were war planners wengi were against that mission. Sasa unajua, unapochaguliwa kuwa kiongozi wa jeshi ni kwa sababu una uwezo wa kufanya maamuzi logically na sio emotionally. Hichi ni tofauti na wanasiasa wanakuwaga mara nyingi wanafanya emotionally au kwa sababu ya maslahi binafsi. So my instinct inaniambia hivi, majenerali na war planners wa both IDF pamoja na jeshi la Marekani wameona kwamba hawawezi kufikia malengo yao yote ambayo yalipangwa, iwe ni regime change, hiyo imekuwa very black and white, haitofanikiwa. Iwe ni kushinda kivita, haitofanikiwa. Iwe ni kuwaumiza, hiyo inafanikiwa, lakini uwezo, threshold ya Wairani kuhandle maumivu na madhara ni mkubwa. Kwa hiyo vyote hivi havijafanikiwa, na sana sana wanaingiza asset zao pamoja na washirika wao pamoja na military yao around pale katika mazingira magumu. So instinct zangu zinaniambia hivi kwamba Sasa hivi huenda kukawa kuna mvutano katika majadiliano. Should they go in military, wasababishe maumivu indirectly katika njia ambazo sio militarily, wa buy time, wajipange upya, lakini in the same time wamdhoofishe Muirani for round 3, kwa sababu ukiangalia wamekuwa na mfumo huu wa kuweka vikwazo Operation Enduring Freedom. Saddam aliwekewa vikwazo almost miaka 10 kabla ya kuja kumvamia na kumtoa madarakani, na vile vile walimdanganya kwamba akitoa Scud missile zake zile then hakutokuwa kuna vita, na kweli akaziweka wazi na zikavurugwa. Same thing tumeona kwamba kuna vikwazo ambavyo aliwekewa Gaddafi muda mrefu, alafu walivyoona kwamba he's ripe for the picking, amedhoofika kiasi cha kutosha, wakaingia. Same thing tumeona kwa Syria, same thing tumeona maeneo kadhaa. So nahisi kwamba kuna upande wa politics wanataka a ground invasion au warudi more katika mazingira ambayo ni more lethal na severe katika hivi vita, lakini war planners wanawaambia kwamba this is not viable na itakuwa ina madhara na vitu kama hivyo. So ni either moja kati ya mawili, wakirudi itakuwa a very dirty game of war, itakuwa ni mapigano machafu sana, hakutokuwa kuna kufata misingi yoyote ya vita. Nakumbuka kama mmesikia Peter Hegseth alisema, na alitumia neno, na naomba Mubelwa atalifafanua kwa ambao wafahamu, alitumia neno ambalo likasema no quarters, kwa maana kwamba hatuchukui wafungwa, yani tunaua. Yani hiyo ni kitu ambayo alikuwa anatumia Genghis Khan kwamba ukikamata prisoners of war unaua. So no quarters alitumia. Sasa wataalamu wa kivita wamesema hii ni war criminal, hii ni war crime na ni hatari sana. So na wamekuwa wanapiga sehemu za civilians, sehemu za miundombinu ambayo haihusiani na kijeshi. So iwapo kutakuwa kuna round 2, tutegemee hakuto kufatwa sheria zozote za mapigano ya kivita. Geneva Convention tupa kule, ICC na ICJ tupa kule, itakuwa a very dirty game. Na if that is the case, jana tulisema kwamba Iran bado ana nuclear option, japokuwa hana nuclear. Anakiona kwamba yuko kuna kitu kinaitwa existential threat, huenda akashambulia vinu vya uzalishaji mafuta vya Gulf countries. Sasa ikiwa yeye peke yake na kufunga Strait of Hormuz, tumeona jinsi ilivyokuwa, then akishambulia zile zitakuwa mbaya zaidi, na akienda hatua ya juu kabisa, na ndo alikuwa anasema Ali Masubi ya desalination plants za upande wa pili, kwa sababu Trump na IDF walitishia kushambulia desalination plant, lakini pia vinu vya kuzalisha umeme vya Muiran. Kwa hiyo that's a very dirty game. Mimi instinct zangu zinaniambia ni moja kati ya mawili, either wamerealize hawawezi kufanya kuachieve objective kijeshi, so watarudi katika mfumo wao ambao ni kumdhoofisha yeye kwa kuweka embargoes na vikwazo vya ziada kwake yeye na washirika wake, then wajipange wao upya kwa ajili ya round 3, au kama wataamua kuenda then it will be very dirty this time.
Sawa. Mubelwa, jibu kidogo alichokiulizia hapo DJ Sma kabla sijaenda kwa Ali.
Nafikiri kikubwa ni kwamba tuko na utawala ambao umesikia rais mwenyewe anazungumzia kwamba will wipe up the whole civilization. Wanazungumza vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine ni kama vile watafanya uharibifu ambao unataka umtishi kila mtu, ni kama vile hawajali. Unajua, amezungumza Henry, jamaa yuko kwenye muhula wake wa pili and pretty much harudi tena kuomba kura, almost has nothing to lose. Kwa hiyo kauli za hao watu wawili actually unazungumza, una watu watatu pale juu ambao wanashughulika na masuala ya usalama. Namzungumzia rais mwenyewe, namzungumzia Pete Hegseth, lakini hata mkurugenzi wake wa FBI, ndugu yetu kabisa hapa mwana Afrika Mashariki japo kwa kuzaliwa, Kash Patel.
Kash Patel.
Yeah, ni kati ya watu ambao hawahofii katika hivi vitu. Ni kama wameshahisi kwa namna moja ama nyingine watashtakiwa kwa masuala ya kwa makosa ambayo amefanya kuvuka haki za kibinadamu.
Watu hawajui Kash Patel katoka Uganda, eh? Wengi hawajui kwamba ametoka.
Amezaliwa, yeah, ajui kwamba ni mzaliwa wa Uganda licha kwamba wazazi wake walikuwa pale kidiplomasia.
Mamdani same thing.
Yes. Kwa hiyo yeah, niseme tu kwamba nafikiri ni aina fulani ya vitisho ambavyo wanavitumia. Wasiwasi wangu ni kwamba siamini kama Hegseth anaweza kufanya hivyo.
Trump nina wasiwasi naye kwa sababu tu nina wasiwasi na uwezo wake wa kiakili. That's it.
Sawa, Masubi, kabla sija kuna hii story jana guys, kwenye GPS tulizungumza kuhusiana na nina air court, zawadi ambayo Trump alisema China imeipeleka Iran. Sasa China imekanusha tena madai kuwa meli iliyokamatwa na vikosi vya Marekani katika ghuba ya Oman ilikuwa imebeba zawadi. Wamesugarcoat pia, air court kutoka Beijing kwenda Iran siku moja baada ya Donald Trump kutoa tuhuma hizo. Kauli zake zilikuja baada ya aliyekuwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley kuandika kwenye X kuwa meli hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka China kuelekea Iran na ilikuwa inahusishwa na usafirishaji wa kemikali kwa ajili ya makombora. Akijibu madai ya Haley katika mkutano wa kawaida na waandishi wa habari Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Guo Jiakun alisema meli hiyo ilikuwa meli ya kigeni ya makontena na kwamba China inapinga kuhusishwa kwa nia mbaya na uvumi usio na msingi. China kama taifa kubwa lenye uwajibikaji imekuwa daima ikitoa mfano mzuri katika kutekeleza wajibu wake wa kimataifa, aliongeza. Ali, tumekuwa tukisikia hizi tetesi za China na Urusi wakimsaidia Muiran kiujanja ujanja. Urusi kwamba anamsaidia kwenye masuala ya kiintelijensia. Haya, hii hapa ya China wamekanusha. Trump alisema kuna zawadi walikuwa wanapeleka Iran. Unazungumziaje role ya Urusi na China mpaka sasa hivi kwenye vita hivi?
Yeah, sasa kwanza kabisa inabidi kufahamu kwa Urusi na China, Iran ni mshirika wao kimkakati. Ukiangalia nchi kama Urusi hana tena mshirika wa kimkakati pale Mashariki ya Kati ambaye anaweza akawa ni wa muhimu zaidi ya Iran, lakini pia ni mwanachama mwenzao wa BRICS pia, na hiki ambacho Iran anakifanya sasa hivi kwa namna moja ama nyingine kinasaidia sana haya mataifa in long term, yani kwa jicho ukiangalia la mbali zaidi, kwa sababu haya mataifa ni mataifa ambayo yamekuwa yanadhurika zaidi na ile tunasema hegemony ya Marekani tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Unaangalia nchi kama Urusi ilikopa Umoja wa Kisovieti ulidondoka na Marekani rasmi akawa ameshinda vita baridi. Unaona kabisa ile ndo hapo tunasema Marekani rasmi ile hegemony yake ikawa niko crowned kutokea pale. Lakini unatoka pale unaangalia nchi kama China pia imekuwa inadhurika. Angalia katika vikwazo vya Urusi namna katika hivi vikwazo ambavyo Urusi imeweza kupewa na Marekani kufuatia vita vya Urusi na Ukraine, vile vya mwaka 2014, unaona namna gani ambavyo Marekani amekuwa na dictate terms. Hata leo tunamwongelea China ni super power, lakini unarudi ni major power. Kwa nini? Unarudi kwenye safari ya Nixon na Henry Kissinger waliofanya mwaka 1900 kama sijakosea 72. Sasa unaona kwamba hiki anachokifanya Iran kinaenda kuwa set the global order, yani ule mfumo wa utaratibu wa kawaida wa dunia, na ndio maana unaweza kuona kwa nini Marekani pia wamefanya mablockade na nini, wanajitahidi kwa gharama yoyote wasiruhusu vita viishe, labda Muiran akiwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuproject power hata ambao hakuwa nao kabla, ambao tumeona kabisa vita vinavyoenda kwamba Muiran kupitia tu Strait of Hormuz peke yake, kupitia namna ambavyo makombora yake yamekuwa effective, ile peke yake itaenda kubadilisha mifumo mingi namna ambavyo vita vinapigana, modern warfare inapigana. Na watu wanaangalia mpaka sasa hivi, inabidi kufahamu kwamba ripoti iliyotoka hivi recently, nimeona CNN, kwa hiyo ni very credible, inasema kwamba Marekani imemaliza zaidi ya imetumia zaidi ya 50% ya interceptor zake kwenye vita ya siku 40 tu. Tunasemaga siku zote defensing is, yani ni ngumu kulikoni offensive, yani kujilinda ni ngumu zaidi kuliko offensive. Kombora moja ya Iran lilikopo zinatumika interceptor mpaka 11, yani makombora ya kulitungua mpaka 11. And fun thing inabidi watu wafahamu, unavyoliona kombora limetoka kilomita zaidi ya 2000 kutokea Iran mpaka limefika Israel, maana yake ni kwamba mifumo imeshindwa zaidi ya minne. Maana yake ni kwamba THAAD imeshindwa ambazo zipo Mashariki ya Kati. Maana yake ni kwamba mifumo ile hiyo tunasema itakuwa ilipue kombora likiwa liko mbali kabisa, R2, R3 yote inakuwa imeshindwa, na baada ya kuwa imekuwa imeshindwa, Iron Dome haijatengenezwa, ile ni low tier, Ile itakiwa idili na Hezbollah, idili na Hamas. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo vita hivi vimekuwa katika upande pia wapiga ni kupige war of attrition, vimebleed Marekani, na hivyo vyote vinakuja kwenye ile disadvantage. Kwa hiyo ukija hata kwenye kurudia tena kwenye vita, unaona kwamba si Marekani anaitaka pia arudi kwenye vita vya awamu ya pili, ambavyo uliuliza pia kwa Sma kwamba unavionaje hivi vita, kama ni vita ambavyo ni conventional, yani kwa kutumia silaha hizi za kawaida. Tunajua kabisa ya Iran ametengeneza hizi asymmetrical warfare, yani hizi mbinu za tunasema za zisizo na uwiano sawa, ambazo zimekuwa zina gharama kubwa zaidi kwa upande wa pili. Sasa unaona Marekani pia hataki kuingia kwenye hiyo, lakini pia hata Muiran pia hataki vita. Ndio maana unaona Trump ana dictate, anajiamulia tu, nimeamua ceasefire. Ceasefire ni makubaliano, lazima upande ule nao ukubali. Kwa nini wewe unasema nimeamua tu? Lakini mwisho wa siku unaona ndugu zangu wamegusia Pakistani imekuwa inatumika sana, na mi najua wamefaidika sana, wa Indians wamechukia, wamelaumu na wakisema pengine position ya Modi ile kwenda ambayo amekuwa anaionyesha kwa Israel imechangia, lakini Pakistan watafaidika na tunategemea watapata reward kubwa. Wamekuwa wanatumika kwa miaka mingi sana, wanampiga Afghanistan sasa hivi. Kwa hiyo ninachokimaanisha ni kwamba hivi vita kama vitaanza kwa awamu ya pili pia itakuwa ni very big disadvantage. Tunasema ni tutaona war of attrition ile ile na Marekani kwa hii stockpile ambayo nimetajiwa jana, nimeiangalia jana ya CNN, hizo interceptor zaidi ya 50%, makombora yale TLACMs ambayo tunasema ni Tomahawk Land Attack Missiles ambayo ni makombora ni makombora ni crown jewel, makombora ya muhimu sana kwa Marekani, wanajivunia sana, Trump anayasifia. Tomahawk hayo ukimsikiza anavyojisifia, kama ndugu yangu anaosema Mubelwa, Trump ana ego. Leo katupatia jibu ambalo tuliulizana juzi kuhusiana na uwezo wa kiakili wa Trump. Sasa ndugu yetu leo umeongea kitu ambacho mimi ndo kimenifungua zaidi kwamba ile ego yake imekuwa sasa ni tatizo. Yeye hata hizi Tomahawk alizisifu sana, kila kitu atakachoongea lazima atajisifu, na hiyo naona imempeleka aishi dunia yake, wakati reality haiko hivyo. Hawa jamaa wa Iran sasa, tukija kwenye swali hapa tunaangalia pia, umeongelea swali la namna ambavyo hizo Trump bro ameongelea kuhusiana na hizo chemical ambazo zinasema zimekamatwa kutokea, labda Trump anasema zimetokea China. Kuna hizo tetesi zimekuwa zinakuja, lakini vita havipiganwi mara nyingi. Haupigani vita na vitu ulivyo navyo. Nimekuwa nasema unapigana na vitu ambavyo vipo. Ina maana lazima uwe una hizo ingredients ambazo ziko unazoweza kutengeneza. Kama utakuwa huna hizo, maana yake umefeli kimkakati. Kwa hiyo Iran na imani wanazo hizo pia, kama ambavyo tunaona wana makombora yako huko chini ya milima, basi watakuwepo pia na hizo ingredient huko chini ya milima. Tunaambiwa wana viwanda vingine viko chini ya milima, unaweza ukaona hivyo. Lakini pia watu inabidi wafahamu kwamba hata tunaongelea kufungwa kwa hii Strait of Hormuz pia inabidi, I mean, tunasema ufungaji ama uzuiaji wa hii blockade ambayo Marekani ameifanya na wao kufunga Strait of Hormuz, hii game ambayo inaendelea, Wairan wana faida ya muda, licha ya kwamba blockade inaumiza. Washawekewa blockade miaka 70 iliyokaa miaka miwili tunafahamu, ambayo iliwekwa na Uingereza, lakini sio mara ya kwanza. Kwenye historia hata Marekani pia amewahi kuwawekea hiyo blockade wakati wa hostage crisis. Kwa hiyo wana hii historia tayari katika hesabu zao, mimi najua walishaweka. Maana yangu ni nini? Maana yangu kuna kitu kinaitwa war chest, yani pesa ambayo mnatakiwa muitumie wakati wa vita. Lazima hawa jamaa waliplan hivyo. Tunaona ni the guys are good planners, yani jamaa wanapigana, unaona kabisa the way wanavyofanya vitu hawakurupuki. Trump anasema wako disorganized, lakini Mubelwa pia kagusia vitu hawa jamaa wanavyovifanya, wanakuja na kauli moja. Hawa jamaa wana very great institutional discipline ambayo inatengenezwa na kile ambacho tumekuwa tunakisema hapa kama wilayat al-faqih. Mifumo yote wanakuwa na mfumo mmoja ambao haumtegemei mtu. Yeye ataondoka, mfumo utabaki, doctrine ipo pale, na ndicho kitu ambacho founder wa mapinduzi Ruhollah Khomeini pamoja na aliyemfuatia Ayatollah Khamenei, kitu kikubwa ambacho waliweza yeye kupambania kuweza kufanya Iran iweze kusurvive Leo ambayo tunaiona imetokea ni huu mfumo, na utasomwa sana kwenye vyuo vya political science, yani sayansi ya siasa. Wataangalia hawa jamaa wamewezaje, namna ambavyo wameuperfect huu mfumo. Ni mfumo ambao nadhani duniani upo Iran tu, IRGC ukiangalia, ambao ndio wanasimamia, tuseme ndio jeshi linaloaminifu zaidi linalosimamia majeshi mengine kama vile Basij, Artesh, lile jeshi la kawaida ambalo lilikuwepo tangu enzi za Shah, lakini pia unakuja pia Quds Force ambao wapo humo humo IRGC, lakini ukitoka huko kwenye jeshi, mahakama, unakuja kwenye bunge, unakuja kwenye serikali ya kina Pezeshkian, wote hawa wanaunganishwa na hiyo tunayosema tunayoita kama Wilayatul Faqih, mfumo wa uangalizi wa wanazuoni. Na ndio maana unaona wajamaa wanakuwa na ile institutional discipline ambayo haijaonekana popote. Lazima mkubwa amheshimu huyu, lazima huyu, huwezi ukamtambua. Kuna muda Trump alitaka alihisi labda Bagheri yule Kalibaf ndio anaweza akawa kama walivyofanya kwa Delcy Rodriguez, lakini akaambiwa mzee, huku mambo hayaendi hivyo, huyu hawezi kabisa eti yeye ndio awe labda Mojtaba Khamenei. Kwa hiyo nachomaanisha ni kwamba hawa jamaa waliweza kujiarrange, naamini wao wana advantage ya muda kwao, wanaweza lakini Trump hana advantage ya muda. Uchumi wa dunia upo held hostage, tumesema hali inakuwa ni mbaya, uchumi unaweza ukacollapse kama mambo yanaendelea hivi. Hayo mashambulizi yana impact, bei za mafuta zinazidi kupanda, lakini pia unatoka hapo unarudi tena unaangalia mbali na hivyo Wairan wao wanaweza wakakaa siku kadhaa, kwa kumalizia, wanaweza wakakaa kama tumeambiwa hadi miezi 6, lakini kipindi kama hicho wanatoa wapi fedha? Kuna breaking.
Naona ndugu yetu Mubelwa anataka kutuaga kwa sababu majukumu mengine inabidi yaendelee, si ndio kaka?
Okay, hamna shida.
Yeah. Labda nigusie mambo machache tu hapa kuhakikisha kwamba wana GP yetu wanaelewa gharama za vita, na hapa ni katika kupiggyback ambacho amekizungumza kaka hapo.
Ya, hamna shida.
Unapozungumzia mitandao, gharama za okay, sijui unanisikia sasa hivi?
Yeah.
Ya.
Nakusikia.
Okay. Yeah, amezungumza point moja nzuri sana kwamba defense is the best way of offense na kwa nini Trump anazungumzia Tomahawk? Hiki ni kati ya vitu ambavyo naweza nikasema na mimi naweza nikamunga mkono. Hii ni missiles za ajabu sana. Gharama yake kila moja ni dola kati ya milioni 2.2 na milioni 3.6. Kufikia Machi 27, Marekani ilikuwa imetumia mizinga ya Tomahawk ipatayo 850. Kila moja inakwenda mpaka dola milioni 3.6. Kwa hapa tunazungumzia tayari dola bilioni 3.1. Kwa hiyo kuna dhana wanaambia watu kwamba Donald Trump ana kipaji kwanza tukaikamata hadhira katika TV. Alikuwa ni mtu wa tunaita vipindi vya television, na bado zile mbinu anazitumia katika kuwasilisha ujumbe wake. Donald Trump hatakwambia imetugharimu kiasi gani, atakwambia tumefanikiwa kwa asilimia ngapi kudondosha. Hata kama kwa mzinga mmoja wa Iran watarusha Tomahawk 4, ile ya 4 ndio ikaangusha, watasema we are 100% na watu watafurahia 100% bila kujua hiyo 100% imemisi kwa kiasi gani, kwa sababu mizinga 870 karibu kwa kila mzinga unakwenda kati ya dola bilioni 2.2 mpaka milioni 3.6, kidogo ni changamoto. Sasa pia nitoe mfano okay, kuna kitu kimoja pia amezungumza ndugu yangu kuhusiana na Nikki Haley. Nikki Haley nafikiri anatamani sana kurejea katika serikali. Huyu alikuwa ni mtu wa mwisho kudrop katika uchaguzi 2024 wakati wa kura za kumpata mgombea ndani ya chama cha Republicans. Amekuwa na mambo machafu sana kuzungumza kuhusu Donald Trump, uwezo wake wa kiakili na mambo kama hayo, lakini sasa hivi amekwenda pale pale ambapo Trump atakuja kumzungumza kama ambavyo alimzungumza Tim Cook, yule mkurugenzi wa Apple. Anasema kwamba I couldn't believe amekuja kukiss my ass. Na sitoshangaa kama kuona Nikki Haley anakuja kuitwa hivyo hivyo, kwa sababu sasa hivi watu wameanza kushangaa kwamba huyu ni kitu gani alichokunywa hii leo ama hivi sasa, akaanza kumzungumzia Trump katika namna ambayo ni tofauti, na sasa hivi amekuwa kama mtu wa propaganda, wakati watu waliokuwa wakiamini wakina Tucker Carlson na wengine wamekwenda kwa namna tofauti. Mwisho kabisa kabla ya kuaga ni kwamba kama nilivyosema, kwa miaka 21 nimekuwa nashughulika na kiwanda ambacho kinatumika katika uzalishaji wa vipuri vya ndege, na moja kati ya Zana ambazo tumezalisha, kuna ma space shuttle hapo, kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tumezalisha, lakini pia hata katika upande wa ndege za kivita nyingi tu tumeshughulikia hiyo. Kwa wakati fulani alikuja mwanajeshi mmoja kuja kushukuru pale na kuonyesha thamani ya kwamba kwa sisi kufanya vitu ambavyo vinakidhi viwango inawaweka salama kwa kiasi gani wanapokuwa kule. Lakini alifika akatuonyesha baadhi ya uharibifu ambao unafanya, ambapo gari la kuanzia dola 100,000 la Kimarekani inaharibiwa na bomu lililotengenezwa na mtoto wa darasa la 5, na anakuambia kwamba ametumia si chini si zaidi ya dola 10 katika kutengeneza lile bomu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pia wakati mwingine unapoangalia gharama, watu wanaanza kuwaza kwamba tunatumia mzinga wa milioni 2.2 kwa ajili ya kuintercept bomu la kiasi gani, droni ya bei gani. Tumeambia droni zao ni cheap sana, lakini unakuta mizinga minne takriban milioni 10 kwenda kudondosha kitu cha hata kifiki dola 100,000. Kwa hiyo utafika wakati ambapo nafikiri namba zitaanza kuhit na hiyo itakuwa changamoto kubwa sana kwa Marekani, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi wa katikati ya muhula. Kihistoria, rais aliye madarakani hupoteza wingi wa viti katika uchaguzi wa katikati ya muhula, mara nyingi katika chemba moja kati ya mbili. Kumbuka baraza la wawakilishi wote nafikiri 348 wanakwenda kupiga kura kwa sababu mihula yao ni miaka miwili miwili, lakini maseneti ni moja ya tatu ya maseneti 100 wanakwenda kupiga kura kwa sababu maseneti wana muhula wa miaka 6. Kwa hiyo kila miaka miwili kunakuwa kuna theluthi ambayo inaingia na kutoka. Mwaka huu katika theluthi ambayo inapigiwa kura asilimia kubwa ni Republicans. Kwa Republicans wanatakiwa wa defend zaidi katika wakati ambao wana rais aliyeko madarakani na katika wakati ambao rais kura zake ni mbaya zaidi na wao hawaonekani kumshinikiza kufanya maamuzi yaliyo sahihi na uchumi katika hali mbovu zaidi. Kwa hiyo kwa Iran nafikiri wanajua kwamba tuna muda kwa sababu wanaona kura za maoni, wanajua kwamba tuna muda kwa sababu wanajua adhabu ya mtu atakuja kuipata.
Bwana Mube, Brother Mube, kabla hujaondoka hapo, nitaka nikwambie utunanili kwamba hii kwa demokrasi wenyewe sio kama kwao ni God given opportunity. Wanaona katika muda ambao walikuwa na hali ngumu sana kutoka kwenye uchaguzi, alafu wanaona Trump mambo hii vita aliyoanzisha kwao sio sehemu ya kuamkia.
Nafikiri moja kati ya failure kubwa ambazo wako nazo Democrats ni kuweza kutumia hii dhana ambayo tunafundishwa kwenye sayansi ya siasa kwamba kila janga ni nafasi nzuri sana. Yaani Trump peke yake tu, actually mbali Republican Party, kama rais anayefanya hivyo ingekuwa ni Democrat, Trump peke yake alikuwa na uwezo wa kuijaza Republican peke yake kwa sababu ya namna ambavyo ana uwezo kutumia lugha na atasema kitu, na ni Trump huyu alisema kwamba jambo lolote lile hata kama ni uongo likisemwa mara kwa mara, asilimia kubwa ya watu wataliamini na kufikiri kwamba ndio ukweli. Na ndio maana kila siku kama mnamsikia akisimama atasema kwamba tumewapiga, hawana jeshi, hawana nini, kizazi cha sasa kimekufa, kizazi kijacho kimekufa, na kinachofuata pia kimekufa, na watu wanaanza kuchukua na nayo mtaani. Tatizo kubwa Democrats ni kwamba wana nafasi nzuri sana ambayo imetufikisha hapa, na watu bado wanaamini kwamba kama Joe Biden angekuwa amefanya aliyofanya Trump na Trump yuko madarakani, Joe Biden angekuwa jela, lakini akaleta ule mambo ya aina fulani ya socialism ambayo ulimsababisha akafunguliwa, na wapo watu mpaka leo hawajamsamehe Joe Biden kwa sababu wanaamini kosa alilofanya Donald Trump Januari 6, 2021 lingemweka jela, tusingekuwa tunapitia haya tunayopitia hivi sasa. Kwa Democrats sio watu wa kuchukua opportunity hasa katika nyakati mbaya kama hizi, lakini ukweli ni kwamba hali ilivyo huku, unasema kwa ground situation is tough, eh? Yani huku kwa ground situation iko so tough, huhitaji mwanasiasa kukuambia kwamba mtumie mtu aliyeko pale nyuki, kwa sababu changamoto ni kwamba kila kitu jamaa wanafanya rubber stamp kwa kuwa tu ana wingi katika chemba zote mbili.
Mi nina swali moja kama utaniruhusu kabla hujaondoka.
Karibu, karibu.
Nimesema before na nataka ni either you correct me, either I'm right or wrong. Niliwaambia watu kwamba maisha ya Marekani wa kawaida ni magumu kushinda maisha ya Mtanzania wa kawaida, kwamba Marekani wa kawaida anaishi paycheck to paycheck na hata kazi moja imtoshelezi, anahitajika kufanya mbili au tatu ili aweze tu kusurvive and stay afloat kuliko Mtanzania wa kawaida. Sasa we ni Mtanzania lakini pia huko huko, hebu tuambie hali ya Marekani wa kawaida hali yake ikoje?
Jibu ni kwamba uko sahihi. Sijui kama natakiwa kuelezea zaidi kwa manufaa yote, lakini ukweli ni kwamba middle class ya Tanzania na middle class ya Marekani zinatofautiana sana, lakini kuna mfumo tamanishi na mfumo wa matumaini Marekani kuliko Tanzania. Kuna kitu nakiita pesa karatasi kwa maana ya credit card. Kwa hiyo mimi Marekani kuna mfumo. Mimi naweza nikaa hapa nikamwambia kwamba maisha ya Marekani ni mabaya sana, na hata kuna ndugu yangu mmoja Mtanzania aliniambia huwezi ukaamini, kwa mara ya kwanza man, nimekuwa homeless, nilikuwa naishi kwenye gari. Tanzania kuwa na gari inaweza ikawa ni sehemu ya level fulani ya maisha, si ndio? Lakini huku mtu kuwa na gari ni kwamba umekuwa homeless mpaka unaishi kwenye gari. Kuna pesa za plastiki kwa maana credit card ambazo mtu anaweza akawa na swipe. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anatembea hapa, sina hata shilingi, pengine deni langu ni dola 30,000, sawa, lakini bado naendesha, lakini bado nakwenda, bado nitakula, nitafanya. Kwa sababu gani? Na swipe deni, tutakutana mbele kwa mbele. Lakini pia kuna kidogo aina fulani ya hakikisho la maisha. Mimi kazini kwangu ninafanya kazi na lakini ana Lamborghini na siku nyingine anakuja na McLaren na ni kijana tu mdogo, unajua. Lakini unajua kabisa kwamba kama ningekuwa nalo hili naendesha nyumbani, labda inabidi niwe ninalala wapi, au nyumbani napita saa ngapi, au nafanya nini, kwa sababu kuna ile dhana kwamba je, niko salama kwa kiasi gani? Alafu pia kuna swala la uwajibishaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anahisi kabisa kwamba niteseke sehemu ambayo nina amani ya roho, lakini kuna mtu mwingine anasema kabisa kwamba haya mengine ukishajua ni kwamba kwa mtu yule yule sasa hivi anayetengeneza, kama una watoto wawili, labda unatengeneza hivi dola 40 na kitu, ni kama 100,000 na kitu kwa saa, bado hautoboi, bado hautoboi, na bado una overtime, na bado unafanya saa za kutosha, lakini huwezi kutoboa kwa sababu labda pengine kwenye kipindi kijacho, wakati mwingine tunaweza tukafanya special edition, tukaangalia tukacompare katika namna hii ya kwamba ni asilimia ngapi ya wananchi hapa nchini Marekani wanatunza kiasi fulani. Ukumbuke asilimia kubwa ya utajiri wa Marekani unamilikiwa na 1% ya watu walioko Marekani.
Hiyo tuipige special edition.
Kwa tunapozungumzia kwamba Marekani ni nchi tajiri, sio Marekani ni tajiri, 99% wamepigika kweli kweli. 1% tu ndio ambaye anatunyanyua katika hivi. Lakini 50% wakikosa paycheck moja wana file for bankruptcy, wanafukuzwa katika nyumba zao na mambo
Mubelwa, tukuache sasa. Asante sana, kikweli imekuwa ni wakati mzuri sana kuwa na wewe leo hapa.
Itasikitisha, lakini naamini kwamba tutazidi kurekebisha, tutazidi kila nitakapokuwa nikipata fursa nitakuwa nafanya. Nafikiri mbali na mambo mengine pia nimesahau katika vyuo vyangu vya kule nizungumzia pia I'm reggae-holic. Katika kila kitu ambacho kinapata katika maisha reggae inakuwa ndani yangu, na nafikiri ni Beres Hammond alisema kwamba how sweet can the wine be if you're not sharing with someone. Hata mvinyo unaweza ukawa mtamu kiasi gani kama unaunywa peke yako na ushirikiano nao na watu wengine. Kwa hiyo hii pia ni nafasi nzuri kwangu, na nikushukuru wewe sio tu kuniamini kwa hadhira yako, lakini pia katika panel yako, kwa sababu chochote nilichonacho kama nitakufa nacho kimnufaishi mtu mwingine, na kama katika lolote ninalozungumza kuna mtu mmoja amenufaika nacho, basi ni baraka kwa SnS, na pengine ndio sababu kubwa ya sisi kuendelea kuishi. Kwa hiyo nishukuru kwa nafasi hii, kwangu mimi nafikiri ni kubwa zaidi, hasa katika media kubwa kama SnS.
Asante sana kaka.
Yes. Mimi bana.
Shukrani sana.
Okay, sawa.
Mimi bana naomba nimalizie pale ambapo nikopo naenda kumalizia, ambapo swala zima la vita, endapo vita vitaibuka. Kwa hiyo ndugu yetu Mubelwa kaongelea haya matumizi ya hizi silaha ambazo ni ghali. Hizo Tomahawk tayari tunaambiwa kwamba zimetumika nyingi na ni makombora ya kimkakati sana ya Marekani endapo panatokea vita vikubwa zaidi. Sasa hayo anaambiwa ameyatumia kuliko uwezo wa kuya replenish. Sasa unakaa unaangalia unajiuliza, leo vikiibuka vita vikubwa vya dunia, Marekani maana yake vita vya Iran tu vimepunguza nguvu yake zaidi ya 50%. Vita ambavyo hivi ni conventional na bado Iran mwenyewe anaambiwa ana uwezo wa zaidi ya 50%. Hiyo inatuonesha mfumo wa tofauti kabisa katika vita vya dunia. Kama una jicho kubwa, kama una upeo mkubwa, utajua where the problem is, ambao ni mfumo ambao wa silaha wa Marekani, military industrial complex. Ni mfumo ambao umekuwa unatengenezwa kunyonya zaidi nchi ya Marekani. Kweli wana silaha ambazo ni bora, lakini katika kutengeneza hizo silaha, huo ubora ambao tunaona so far, tulikuwa tunaambiwa F-35 ni stealth, Wairani wameiona wakaipiga. Kwa hiyo unaweza ukaona na kuangalia kwamba huu mfumo umetengenezwa zaidi uchume fedha za Wamarekani, bajeti ya zaidi ya trilioni 1 duniani, na inasemwa kwa sababu ya vita vya Iran itapanda ili kuweza kufidia hizo silaha nzuri mpaka dola trilioni 1.5. Kwa hiyo ule ule mfumo ndo mimi huwa nasema Marekani atajikaanga mwenyewe kwa mafuta yake. Utakuwa na makombora yale yale, Mrusi ana hayo hayo, mfano wa Tomahawk yenye yanaitwa Kalibri. Utakuta ile Kalibri inatengenezwa kwa bei ambayo ni ndogo sana. Sasa Marekani ataweza kushindana na watu hawa kwenye vita vya attrition, vita vya piga ni kupige? Nadhani wana funzo kubwa sana, tayari walishapata kwenye Shahed drone, na wao wana drone zao ambazo zinafanana na Shahed, zinaitwa Lucas drone. Tena wanajisifu kwamba wameweza kuzifanyaje, kuziboresha. Kwa hiyo kwa kumalizia tu ni kwamba vita hivi namna ambavyo Wairan wamevipigana, ameongelea pia Mubelwa kitu kingine cha msingi ni kwamba palitumika yani drone ambazo wanatumia kushambulia vitu assets za high value assets za gharama kubwa. Iran walifanya kitu kinaitwa SEAD ama tunasema ni suppression of enemy air defense system, kama ambavyo Marekani alifanya kwa Iran, na unaona kabisa walikuwa wana plan na wameshambulia rada mbalimbali za Marekani za mabilioni ya fedha. Rada ANTPY 300 ambayo inatumika kwenye THAAD na nyingine zilizopo kwenye kambi mbalimbali. Ni unaweza ukasema kambi zote, rada zote ambazo ziko kwenye kambi Mashariki ya Kati sasa hivi tunavyoongea zimeangamizwa. Nini kilikuwa kinatumika? Drone. Drone inatumika kuangamiza rada yenye thamani ya mabilioni mara labda 5,000 10,000 ya ile drone ambayo imefanyaje, imetumika. Hiyo ni strategic failure kubwa sana. Mwisho kabisa, Sma aliongelea hii mimi naita kama negotiation trap, kwamba wa Iran wasipokuwa makini kwenye kunegotiate, na wenyewe wanajua kwenye haya mazungumzo kama wakijichanganya, na mimi nimekuwa naongelea mara kwa mara, wataingizwa kwenye mtego kwamba mme bargain, mmempa Marekani anachotaka, aliwapa waahidi ataondoleeni vikwazo, vikwazo vitakuwa vinachelewesha mara leo mara kesho, haviondolewi. Iran tayari imedhoofika, inahitaji ijijenge tena, haina vyanzo vya mapato, ilitegemewa fedha zake kufunguliwa, fedha hazifunguliwi vizuri, anapewa kwa wakati, figisu tu fulani zinakuja ili ashindwe kujijenga vizuri. Kwa hiyo unaona na anahitaji pesa nyingi, ule uharibifu ni mkubwa sana. Ndio maana na wenyewe hata kama wasipoondolewa vikwazo, if they are smart, wabaki tu na Strait of Hormuz kwa gharama yoyote ile, wataweza angalau kutengeneza, wakiuza na mafuta yao hivyo kwa Mchina na wengine, wanaweza wa kujirebuild. Kwa hiyo unaona kwamba wakijichanganya, wakaingia kwenye negotiation trap, wakakubali tu matakwa mradi, mwisho wa siku hawataweza kulijenga taifa lao, na Marekani tunajua watarudi kufanya ile the unfinished business kama walivyofanya kwa Saddam, na mwisho wa siku hali ikawa ni mbaya kwa Iraq. Mpaka leo hii Iraq imegawanyika vipande vipande. Kuna hao PMF ama vikundi vya kijeshi ambao wanasema ziko faction 67 ambao ndio wengi wanasapotiwa na Iraq kama tunasema Kataib Hezbollah hapo hapo, lakini Kataib Imam Ali hapo hapo nchini Iraq. Lakini pia swali Kaka Sky aliongelea pia 90% tunasema Iraq inasemwa uchumi utacollapse. Kwa nini? Kwa sababu watu inabidi wafahamu baada ya Saddam kuondoka, control ya mafuta ya Iraq yanapitia Strait of Hormuz, lakini control ya fedha ile inakontroliwa na Marekani. 90% ya fedha zote Iraq anazopata, it's very sad, hela hizo zinaenda kwenye Federal Reserve Bank ya Marekani. Yaani Marekani ndio anaamua tutawapeni kiasi hiki, tutawapeni kiasi kile, muweze kutumia kwa ajili ya nchi yenu. Iraq hawana say na ile fedha yao, hawana say na hela yote inayoingia kwenye mafuta, ambao kwa asilimia kubwa wao ndio wanategemea zaidi fedha ama mapato makubwa kwenye mafuta. Kwa hiyo unaweza ukaona reason unayosema kwamba Iraq wanakaribia kufanyaje, wanakaribia kucollapse, wapate financial collapse, which is Marekani. Hiyo yote inaonyesha Marekani ipo kwenye pressure kiasi gani. Hao ni Iraq. Vipi UAE? Vipi Qatar? Vipi Saudia? Saudia tunasema ana option nyingine ya kutoa mafuta, lakini iko viable as long as Hezbollah hawajaishambulia ama hawajafunga Bab el-Mandab. Kwa hiyo unakaa unaona kwamba hali ni mbaya, hawa washirika wote hawatoi mafuta na ile blockade ni kama ina bite pande zote. Kwa hiyo Iran wana advantage ya muda, wanaweza wakasubiria zaidi, wanaweza wakakaa, naamini wako na war chest kama ambavyo Putin alikuwa na zaidi ya 500 billion US dollars kwa ajili ya vita tu, na hiyo ndio vikwazo vinasemwa vililenga vikapiga ile, lakini watu wanakuwa paka na dhahabu. Kwa hiyo vita pia, ili upigane muda mrefu lazima uwe na war chest, lazima uwe na hazina ya fedha special kwa ajili ya vita. Kwa hiyo unaweza ukaona, na hiyo ndio strategic planning inavyofanyika, ambao naamini hao jamaa the way walivyokuwa ni master planners, hiyo tayari walikuwa nayo. Naamini wana fedha ambao kipindi kama hichi unapowekewa blockade kama hiyo, tena mkiwa mna experience, mlishafanyiwa, na hawa tayari walikuwa wanajua vitu vyote walivyofanyiwa. Unaona leo wana Wilayat el-Faqih. Kwa nini? Kwa sababu Mossadegh alipinduliwa mwaka 53. Kwa hiyo wakaja na kitu ambacho hakiwezi kitavumilia mapinduzi.
Kitavumilia maandamano na ule mfumo mzima ukaweza kusurvive. Kwa hiyo naamini pia hata kwenye hizi tunazoziongelea kama tunasema hata hii vita, yani namna ya kuipigana kuweza kuvumilia kama Henry alivyosema, wanaweza wakakata miezi 6 na hii blockade. Kweli inaumiza, wanapoteza fedha nyingi sana. Tena sasa hivi mafuta yako juu, inamaanisha mafuta ukiuza muda huu ni bingo, yani yale yale walikuwa wanauza wanatengeneza hela nyingi zaidi. Kwa hiyo wanavyokuwa hawawezi kutoa hivi ni hasara kwao, lakini naamini kwamba wana advantage ya muda. Kila dakika inayopita, kila sekunde inayopita kwa Donald Trump hali inakuwa mbaya zaidi, kwa uchumi wa dunia hali inakuwa mbaya zaidi, tena ikiwa kuna hatua ambazo bado hazijafanywa, kuna cards ambazo wa Iran hawaja play. Ndio maana nasema pia vita sio vizuri kwa pande zote, kwa sababu tukirudi tena kwenye vita, ziko cards ambazo kama Muiran ata play, zipo kete katika hii chess, kama Muiran atazicheza hali itakuwa mbaya zaidi kiuchumi, hali itakuwa mbaya zaidi kwa Donald Trump, hali itakuwa mbaya zaidi kwa Marekani, hali itakuwa mbaya zaidi kwa washirika. Tatizo sio kumshambulia Iran, tatizo unapomshambulia Iran, unaposhambulia ile miundombinu yake, atajibu kwa tit for tat, atashambulia washirika wa Marekani, maanake ameshambulia moja kwa moja maslahi ya Marekani. Kwa hiyo unaweza kuona trap ambayo wanayo Donald Trump. Kwa Netanyahu hiyo ni chereko chereko. Iran anaposhambuliwa chereko chereko namba 1. Iran anaposhambulia washirika wa Mashariki ya Kati chereko chereko namba 2, kwa sababu kwanza wanakuwa wamepata ile division ambayo ni ndio kitu kikubwa ambacho Israel wanakitaka. Kwa hiyo mimi nimalizie hapo, labda ndugu yangu Sma, ndugu yangu Henry wana chochote ambacho wanaweza wakachangia.
Kwa Henry na Sma, kuna taarifa hapa niwasomee guys. So hii ni update nyingine ambapo Marekani imeipa Iran muda wa siku 3 hadi 5 kujibu pendekezo la makubaliano na kurejea kwenye mazungumzo, la sivyo itahatarisha kuvunjika kwa sitisho la mapigano lililopo, kwa mujibu wa ripoti ya Channel 12 ikinukuu maafisa watatu wa Marekani. Ripoti nyingine ya Channel 12 ikinukuu vyanzo vya kisiasa mjini Jerusalem imesema kuwa muda halisi uliowekwa na rais wa Marekani Donald Trump unaishia Jumapili, jambo linaloendana na makadirio ya siku 3 hadi 5 yaliyoripotiwa. Taarifa hizo zinatofautiana na ripoti ya awali ya Reuters iliyonukuu chanzo kikisema kuwa Trump hakuwa ameweka rasmi tarehe ya mwisho ya kuongeza muda wa sitisho la mapigano. Jana Trump alitangaza kuongeza muda wa sitisho la mapigano la wiki 2 la Iran saa chache kabla ya muda wake kuisha bila kueleza wazi muda mpya wa mwisho. Kuna makala fupi ama opinion ya BBC hapa, wanasema imekuwa siku ya kimya sana na isiyo ya kawaida katika ikulu ya Marekani leo. Hata huku macho ya dunia yakielekezwa Iran na iwapo mazungumzo yataanza tena hivi karibuni, kumekuwa na ukimya kutoka ikulu na taarifa chache sana kutoka kwa Rais Donald Trump, isipokuwa chapisho lake la hivi karibuni akidai kuwa hukumu 8 za kunyongwa nchini Iran zimesimamishwa. Habari zingine pekee kutoka ikulu leo, kwa maana ya Jumatano hii, imekuwa tahadhari fupi ya kiusalama ambayo haijaelezwa hadi sasa, iliyosababisha waandishi wa habari waliokuwa nje kuondolewa katika eneo la lawn. Haijulikani kilichosababisha tahadhari hiyo. Waandishi wa habari wamekuwa wakishughulika kuuliza maswali mengi kwa ofisi ya mawasiliano ya ikulu kuhusu hatua zinazofuata za serikali kuhusu Iran au kuwasiliana na maafisa mbalimbali ili kupata ufafanuzi. Hata hivyo, taarifa zilizofuata kwenye vyombo vya habari vya Marekani zimekuwa chache, zikitegemea vyanzo visivyotajwa majina na mara nyingi zikikinzana. Isipokuwa kutokea mabadiliko, hakuna matarajio ya kumwona Trump akizungumza hadharani leo, ukimaanisha Jumatano, kwani ratiba yake ya leo imejaa mikutano ya sera ya faragha hadi mwisho wa siku. Sma na Henry, mnaona kwamba sio kawaida kwa ikulu ya White House kuwa kimya. Leo wamekuwa kimya na waandishi wanataka kujua, maana Trump amekuwa ni kama sio Truth Social basi ataongea na waandishi wa habari kwenye Air Force One na mambo kama hayo, lakini Jumatano hii kimya kabisa, wakati ambapo watu wanasubiri kusikia walau akitolea ufafanuzi alichokiamua. Henry.
Ni kweli nafikiri amekosa cha kuzungumza kwa sababu hana cha kuzungumza hasa kuhusiana na hili linaloendelea la Iran. Ye mwenyewe jana ndio kasema ame extend ceasefire, anawapa muda. Sasa kama umewapa watu muda utazungumza nini tena? Hawezi kupiga mikwara, hawezi kufanya chochote.
Kwa hiyo hana namna. Of course naamini hata yeye hajisikii vizuri, kwa sababu sote tunamfahamu kama tulivyosema, ni mtu anapenda kucheza na keyboard sana, unaona. Kwa hiyo sasa kuto kutweet ni jambo ambalo naamini halimpi burudani, na atatafuta namna tu ya kutweet chochote. Mimi naamini hiki kimya inawezekana labda ni hivyo vikao, lakini sidhani mpaka kesho tena atakaa hajatweet chochote, sidhani, kwa sababu huenda akaumwa.
Yeah.
Kuna kitu mimi nataka kusema kidogo kwamba unajua tumekuwa tukijadili sana kuhusu ishu ya nishati pale Strait of Hormuz, kwamba madhara yamekuwa tu ya mafuta sana, tumejadili sana eneo hilo, lakini kuna baadhi ya fact ambazo watu wengi hatuzijadili na vyombo vya habari vina ignore, na fact hizo ni kwamba lile eneo la Strait of Hormuz linapitisha pia zaidi ya asilimia 33 ya mbolea fertilizer ya kwenda dunia nzima. Yaani maana yake asilimia 33 ya mbolea inayohitajika duniani inapita Strait of Hormuz. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hali inayoendelea hii italeta athari kubwa sana kwenye sekta ya chakula na kilimo. Maana yake ni kwamba mwaka ujao huenda dunia ikaingia kwenye changamoto ya baa la ukosefu wa chakula au baa la njaa, kwa sababu asilimia 33 ni asilimia kubwa sana ya mtikisiko ambayo ikiikumba sekta ya kilimo na biashara ya chakula inaweza kusababisha dunia ikaingia kwenye changamoto kubwa sana. Lakini pia ukiachana na mafuta, pia zaidi ya asilimia 20 ya gesi inapita pale kwenda maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo kimsingi hizo ni athari nyingine ambazo Irani anaendelea kuitumia Strait of Hormuz. In fact, kuna baadhi ya wadau wanasema Irani tayari kimsingi ni kama ana bomu la nyuklia ambalo amekuwa akizuiwa kulimiliki, analo, na bomu hilo ni Strait of Hormuz. Na Strait of Hormuz imethibitisha kuwa ni moja kati ya silaha na nyenzo ambayo ni kama inaendana kabisa na ule ina yale makali ya kile ambacho kingeweza kuletwa na wao wangekuwa labda na silaha ya nyuklia, kwa sababu na yenyewe imeleta madhara makubwa sana mpaka sasa hivi. Lakini pia kuna jambo moja Sky, nafikiri utaliona baadaye hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Okay.
Sekta pia ya kinga, naposema kinga nafikiri mnanielewa, kwa maana ya condom, na yenyewe inakadiriwa kuwa itakwenda kuathirika kwa maana ya supply na bei, na inasemekana kwamba makampuni ambayo yanazalisha kinga yanaweza na yenyewe yametoa taarifa kwamba yanategemea kuongeza bei kwa kati ya asilimia 20 mpaka 30 kwa sababu ya changamoto za kwenye supply pamoja na uzalishaji wake. Maana yake na yenyewe anaitegemea nishati, na nishati ndio hiyo, kuna fluctuation, na pia meli zenyewe insurance au bima zake zimepandishwa, zimekuwa juu. Kwa maana yake eneo hilo pia ambalo nafikiri sasa kinga zinategemewa na dunia nzima, hasa katika nchi za Kiafrika ambako tumekuwa tukikabiliana na magonjwa mbalimbali, matumizi ya vitu kama hivi, na hii naisema kumradhi kwa wale watu wengine ambao dini zao haziamini katika hicho kitu, na heshimu yule anazungumzia tu kwa ujumla, kwa sababu ni eneo ambalo pia linaonekana litakwenda kuathirika na bei zitaongezeka, lakini pia unaweza ukatokea uhaba. Kwa hiyo ni athari ambazo unaweza kuona ni Strait of Hormuz tu peke yake, lakini inaelekea kuathiri maeneo mengi sana, mbolea, gesi asilia, lakini vile vile mafuta kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nafikiri Sky, kwa kumalizia,
Yeah.
kuna kimya kimetanda Ikulu ya White House kwa sababu Hegseth anashindwa kujitamba kama ambavyo alikuwa anajitamba. Pia wao wenyewe inawezekana kule ndani kuna mtifuano, ndani kutakuwa kuna mtifuano. Ile kilichosemekana kwamba walitifuana juzi kwenye ile swala la zile nuclear codes, kuna uwezekano mkubwa sasa muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kuchoka na hoja walizoletewa mezani zimeprove kuwa ni uongo Na zimeshindwa kuthibitisha mantiki ya wao kwenda kuishambulia Irani na kuendelea na hii vita. Sasa changamoto kubwa iliyopo ni kwamba wanasema mkubwa, yani ni kama ile might is right, kwamba Trump ni mkubwa, ndo rais, ashafanya makosa, lakini sasa atakubalije mbele ya Wamarekani kwamba amekosea na ataondokaje mikono mitupu? Lakini pia tukumbuke Israeli pia wana karata zao wanazozihold dhidi ya Trump na serikali yake, na wana ushawishi kwenye siasa za Marekani. Kwa hiyo sidhani kama na wao pia wataridhika Trump tu aondoke kienyeji kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mi naweza nikasema yupo kwenye wakati mgumu sana, anatakiwa waridhishe Waisraeli na hata Netanyahu na watu wake wenye msimamo mkali. Anatakiwa pia aridhishe umma wa Marekani, lakini pia kama tulivyosema, ameshakosana na supporters wake muhimu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, taarifa zinaonyesha ile movement ya MAGA ni kama ishakufa, haipo tena, kwa sababu wale ambao walikuwa wanaipigania wote mpaka sasa hivi akina Tucker Carlson wanaomba msamaha kwamba mtusamee kwa kushawishi mumpige kura huyu mtu, tulifanya makosa. Na Tucker amesema ni kitu ambacho anaamini atakijutia katika maisha yake yote. Sasa hii ni hali mbaya sana wako nayo, kwa maana ya ile support ambayo Trump alikuwa nao ana enjoy, na hii ni hasara kubwa sana kwa chama cha Republican. Haya watakuja kuyaona Novemba itakapofika, lakini pia haya watayaona wakati wa uchaguzi utakaofuatia baada ya muhula wa Trump kukamilika, kwa sababu hawana wanasema political figure nyingine ya style ya Trump, na pia hawatakubali. Lakini pia wananchi wamesha lose touch na wamepoteza kabisa hisia na uaminifu na hizi taasisi za kisiasa na vyama vya kisiasa. Kwa hiyo unaweza ukaona hali ya kisiasa na kijamii na hata kiuchumi, tusiignore kwamba hali ya kiuchumi ya Marekani kwa miaka 10 ijayo iko katika namna ambayo iko very unpredictable. Hatujui ni kwa namna gani Marekani ataendelea kuwa na ushawishi aliyokuwa nao kwenye dunia hii, hasa kiuchumi, kwa sababu hata hiyo petrodollar system inaonekana inaenda kucollapse. Sasa hivi mwanzoni wakati wanaingia kwenye makubaliano na nchi za Mashariki ya Kati miaka ya 74, na ambapo petrodola ndo ule mfumo wa petrodola ulipoanza kutumika, Marekani nishati kubwa ya Saudi Arabia na nchi nyingi zilizopo ukanda ule zilikuwa ile nishati inauzwa sana Marekani, na kwa hiyo na ndio maana ilikuwa rahisi wao kutumia ile fedha ya Marekani kwa maana currency ya dola katika mauziano ya mafuta hayo na kuweka reserve. Sasa hivi taarifa zinaonyesha zaidi ya asilimia 85 ya nishati ya Middle East inauzwa China na Asia. Kwa maana yake unaweza ukaona pia kwamba hawa wanazalisha, lakini soko lao kubwa liko China na Asia, sio tena Marekani. Kwa hiyo maana yake muda unavyozidi kwenda na uchumi wa China na nchi hizi nyingine unavyozidi kuimarika na wanapozidi kutoa soko mbadala, maana yake ni kwamba ushawishi wa Marekani kwa nchi za Mashariki ya Kati pamoja Ulaya, ndo tunaona Trump ambavyo ameshaharibu kabisa Ulaya, maana yake pia sijui atarecover vipi, na ndio maana siku zote huwa anasema rais wa Marekani atakayekuja miaka 4 yake ambayo awamu ya kwanza ataitumia kuomba radhi, na sijui kama atafanikiwa kurejesha hali ya Marekani iliyokuwepo nayo katika ushawishi. Lakini pia kama hali alivyotoka kuzungumza hapo, leo hii CNN wanatoa taarifa kwamba vita tu ya siku 40 imepunguza pengine uwezo wa silaha na kijeshi wa Marekani kwa zaidi ya asilimia 45 mpaka 50. Sasa kwenye mazingira kama hayo unajiuliza sasa huyu mtu hii, kwa sababu Irani na nchi kama ya Urusi na nchi kama Korea tuseme, wao wana uwezo, yani ni wale war of attrition wanaziweza. Irani alipigana na Iraki zaidi ya miaka 8 na akaendelea kuishi. Marekani hana historia ya kupigana vita kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba Sma pia alizungumza kwamba tumekuwa tukilishwa taarifa nyingi ambazo sasa muda unavyokwenda tunaanza kuzihoji kwamba hivi ni kweli hawa watu wana uwezo huo ambao wamekuwa wakiusema? Kwa sababu kama hii vita ya siku chache tu hizi tayari uwezo wenu umepungua wa silaha ambazo ni critical kwa usalama wa nchi zinaonekana zimepungua kwa kiasi hicho. Sasa ikiwa wataingia kwenye vita labda na Urusi au na China ya mwaka mzima, maana yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba pengine Hizi nchi zimekuwa na tabia, hizi nchi kubwa pia, ili sisi vinchi vidogodogo tuwe waoga, wanatulisha matango poli ya kuonyesha ukubwa ambao haupo. Ile ya Paper Tiger ambayo wanawaambia NATO, hata wao inawezekana inawahusu kwa hii taarifa iliyotolewa. Sioni namna na wao wanaondoka kwenye upepa tiger, kwa sababu haiwezekani siku 40 stockpile yenu inaonekana kushuka kiasi hicho. Mnapigana na Irani, hakuna hata mtu mwingine alioingia ground kumsaidia kiasi hicho. Sana sana wanampa tu taarifa. Sasa na Irani huyo ambaye unampiga kiasi hicho, yeye bado anaonekana na uwezo wa zaidi ya 50%, baadhi ya silaha mpaka 70%.
70.
Sasa unajua inaleta mkanganyiko wa hali ya juu kwamba hivi hizi nchi hizi zimekuwa zikitumia propaganda kama njia. Unajua kuna mtu aliwahi kusema hata gold reserve hawa watu wanawezekana washauza ila wanatudanganya, na ndio maana zipo taarifa zinazosema ile jumba ambalo linahifadhi hiyo gold reserve hiyo, inaonekana huo mzigo haupo. Kuna namna tunapigwa, tunadanganya. Inawezekana gold reserve wanayosema wanayo hawana, ni ili kutengeneza confidence. Na tumeona Ufaransa juzi wamechukua dhahabu yao waliokuwa wamehifadhi kule, na nchi nyingine mbalimbali zinachukua zile dhahabu ambazo walizihifadhi Marekani, kwa sababu huenda wanajua kwamba hawa watu wanaweza wakabanwa wakazuia hizi dhahabu kutoka, halafu mwisho wa siku wakazitumia kwa namna fulani, kwa sababu wana uwezo pia wa kuzuia na kusema tutakupa kiasi kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi ninaamini tumekuwa tukidanganywa sana kuhusiana na ukubwa na uhalisia wa uwezo wa hizi nchi. Na pia changamoto nyingine nayoiona Sky, kwa kumalizia, unajua ndio changamoto ya kufanya vitu critical vya nchi kuendeshwa na wafanyabiashara. Industrial Military Complex ya Marekani inaendeshwa na majiant ambayo hawa kina Lockheed Martin na makampuni mengine makubwa ambayo yenyewe yanawaza kutengeneza faida. Sasa kwenye mazingira ambapo hawa watu wanaweza wakawa radhi kudanganya au kuto kuangalia usalama wa taifa moja kwa moja na kwa kuangalia zaidi faida za kibiashara ambazo zipo, kwa sababu kwa hizi taarifa zinazotoka kwa kweli zinatupa mashaka sana kwamba sasa ile nguvu ya kijeshi ambayo tumekuwa tukiambiwa, na huyu ni mtu ana kambi zaidi ya 800 za kijeshi ambazo pia sasa hivi zile za Middle East hatuna uhakika kama zinafanya kazi tena, na hata kama vita itakamilika itachukua muda mrefu, kwa sababu ni kambi ambazo zimejengwa kwa muda mrefu na Irani wameonekana wameziharibu nyingi sana. Kwa hiyo itachukua muda mrefu sana. Pia kuna mgogoro mwingine. Je, nchi hizi za Mashariki ya Kati zitaendelea kuamini kwamba uwepo wa hawa watu kwetu ni salama au waendelee kujilinda wenyewe? Kwa hiyo naweza nikasema kukamilika kwa huu mgogoro ambao Trump amedanganywa, unaweza ukasema kuingia, unaweza ukawa ni aibu kubwa kwake katika historia ya urais wake kuliko vile ambavyo yeye anafikiri anaweza kuja kuwa ndo rais wa mfano na akafuta historia ya marais wengine wote ambao amekuwa akisema mimi tu ndo nimekuwa na courage ya kuwapiga hawa Wairani. Wengine wote wamekuwa wakiogopa, wanashindwa. Lakini hali inavyoonekana, wanaonekana wale ambao walikuwa hawataki kwenda pale au kupeleka vikosi vya Marekani pale walikuwa sahihi kutokana na taarifa za kiintelijensia kuliko ambavyo yeye ameamua aingie kibulish, na mwisho wa siku inaonekana anaweza akaishia kupata dhihaka kubwa. Na hiyo haina maana kwamba Wairani hawataumia, wataumia, lakini ukilinganisha misuli wa Marekani na Irani, hatukutegemea hata Marekani waendelee kulazimisha kwamba tuzungumze, hatukutegemea. Tulijua yale yaliyotokea Iraq, yaliyotokea Afghanistan ndio yatakayotokea hapa, kwamba wataondoa hawa watu, watapachika uongozi mwingine, wataendelea sasa kutawala dunia kama ambavyo wamekuwa wakijinasibu kuwa na maguvu na mabavu ya kuweza kuitawala dunia. Na mwisho kwa mwisho, ndugu yangu Masubi amesema hapo, Irani sasa hivi tayari imeshaanza kujadiliwa kuwa huenda ni taifa jingine la nne lenye nguvu duniani. Kwa hiyo sio tena mataifa matatu kwa maana ya Urusi, China na Marekani. Irani sasa hivi na yeye ameshaanza kuingia kwenye rekodi kwamba kwa kile alichokifanya, kwa ubishi alionao wa mpaka kukataa kwenda Islamabad, haijawahi kutokea. Sio rahisi. Manake Marekani walikuwa tayari, ndege ya JD Vance ilikuwa imeshawashwa, lakini walikuwa wanasubiri Irani wa confirm. Irani wamekataa.
Na tumeshuhudia rais wa Marekani akisema kwamba ceasefire ile extension imeombwa na Islamabad. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari Irani ana karata kubwa, na tunakoenda huko mbele, manake kwa eneo la Mashariki ya Kati hakuna namna mjadala wa security architecture ya Mashariki ya Kati kutoka sasa utajadiliwa bila kuihusisha Irani. Itakuwa ni ngumu sana kutokana na surprise ambayo ameifanya na mbinu na mikakati mingi ambayo ameonyesha wakati wa hizi siku 40 za mapigano.
Asante, asante sana.
Kuweka nyundo wakati Sma tumemisi wakati anarudi.
Yeah.
Nataka niseme Henry kaongelea kambi, yaani hizi kambi badala ya kuwa strategic advantage zitakuwa ni strategic liability. Yaani nadhani sasa hivi mpanga mikakati yoyote kwenye meza zile za kijeshi, iwe ni Saudia, iwe ni UAE, wataona kuwa na kambi ya Marekani ni tatizo, kwa sababu sio tu Muiran. Marekani akimchokoza South Korea, South Korea anajua planning zote zitaanzia wapi. Marekani ana CENTCOM pale Mashariki ya Kati, ana nini? Kwa hiyo vije vita vikubwa vya pili vya dunia, Mrusi atalenga wapi? Kwa sababu kambi za Marekani ndizo zitatumika kumshambulia. Ndio maana kwenye Cuban Missile Crisis walitaka ile kambi ya amini yale makombora yaliyoweka Uturuki yaweze kuondolewa. Uturuki imekuwa inatumika kama ni moja ya sehemu kubwa ikitokea vita vya Urusi na Marekani kuishambulia nchi ya Urusi kwa sababu ni karibu, kwa ile proximity. Kwa hiyo nachoongelea ni kwamba hizi kambi watakaa wataangalia kabisa kuwa kumbe na kambi sasa hivi ndio wanaona kuwa kumbe na kambi za Marekani tulitegemea ni ulinzi, sio ulinzi. Yaani ni tatizo la kwanza. Maana yake Mrusi, achana na Muirani, Mrusi tunajua na makombora na makombora long range na nini. Yeye ndo anaweza kaanza ndo akafuatia labda wakafuatia Iran, Marekani na nini, lakini maana yake ni kwamba hizi nchi tayari kuwa na kambi hizo ni kupigwa, maslahi yao yote yanaharibika. Image ambayo wameitengeneza nchi kama Dubai sijui inakuja kujitengeneza vipi image ya kama tulikopo tunasema ndio world safe haven, kumbe tuna ile nikopo ni desert mirage, yani ni zile picha ambazo tunasema mtu unaweza ukaona maji yale, wakati ukifika pale mirage unakutana na sio maji. Hata kwenye lami huwa inatokea hiyo, it's a physical phenomenon ambayo inajitokeza. Kwa hiyo nitaka niwekee nikazie hapo ambapo ndugu yangu Henry aligusia.
Naomba umalizie wind up kwa mengine ambayo unayo kwa sasa, lakini pia nataka nisikie kauli yako ya ukimya ambao sio wa kawaida, ambao kama nilivyosema katika ile opinion ya mwandishi wa BBC pale White House katika kipindi ambacho watu wanataka taarifa zenye ufafanuzi zaidi.
Okay. So kwa ufupi Henry ameelezea vizuri kwa urefu, Ali ameelezea kwa urefu. Mimi sitaki kuingia deep maana akili pia imechoka. Ila jibu ya hilo ni nilichokisema hapo nyuma kwamba instinct zangu zinaniambia kwamba Marekani amerealize hawezi kufikisha objective yoyote kijeshi, na actually wao wanapata madhara sana wakiendelea na hii, na nikisema hivyo haimaanishi Iran pia anaumia. So naamini kwamba war planners, they are against going ahead kurudi kwenye mashambulizi na vita, lakini the political side, the Epstein class kama Iran wanavyoita, bado wana ajenda zao ambao wanajitahidi kupush. Na sasa hivi kama nilivyosema, dunia tunapoelekea, tunaelekea kwenye one world government. Tunaona kinachofanyika sasa hivi, ile rule based orders, international order, UN is dead na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi, kuna uwezekano kuna baadhi ya nchi ambazo zitakuwa ndo uchaguzi wao wa mwisho kwa huko tunapoelekea. So huo ukimya ambao tunauona kwenye White House ndio itakuwa kwamba kuna mfukuto zito sana. The Epstein class wanataka vita viendelee, lakini war planners wanasema hatuwezi kufikia objective yoyote. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, vita vikirudi vitakuwa ni
Na Sma,
Yes.
kumbuka tayari jeshi karibu ile top cream yote ilishaondolewa mwanzo, kwa sababu vitu kama hivyo kwamba wenyewe wanaona kuna vitu vigumu kuvi accomplish, lakini utawala unataka hivyo. Nadhani kwa hicho unachokisema.
Okay.
Yeah, kwa sababu tuna political class ambayo ni ya ovyo sana. Yaani kuanzia Trump mwenyewe, Trump alikuwa anajisifia kwamba yeye alikuwa ndo wa kwanza katika klasi yake, lakini ukiangalia shuleni katika watu wanafunzi 364 alikuwa ni wa 10 kutoka chini.
Lakini vitu vinakuja kudhihirika. Mama yake mwenyewe aliulizwa, je, unaonaje nani Trump akiwa rais? Akasema tutakuwa ni janga. Akasema Trump huyu, mama yake mwenyewe Trump. Kwa hiyo huyo ndo rais wa Marekani ambaye yuko madarakani. JD Vance tunaona ni mtu ambaye ametoka kwenye drag queen. Peter Hegseth tukiangalia historia yake naye ni majanga juu ya majanga. Kwa hiyo watu ambao ni sane wanawekwa pembeni. Mtu kama Tulsi Gabbard ambaye ndo head of National Intelligence Committee, mara nyingi hata kwenye kabla ya kuanza vita walimtenga, hawakumwita kwenye kile kikao ambacho ndo kiliidhinisha. Kwa hiyo tuna uongozi ambao ndo ovyo sana, na hii inachokwambia kwamba sasa swali litakuja who's running, ndo inakuja. Iran wenyewe wanaita the Epstein class, people who are behind it and long story short. Kwa hiyo tuombe Mungu. Kwa bahati mbaya sasa hivi pia ukirudi kwenye maandiko, yani ndio hicho nakwambia, jana ni bora kuliko kesho. Kwa hiyo tunatamani kwamba tunapoelekea pawe ni bora, lakini maandiko yanaonyesha kwamba tunapoelekea ni pabaya zaidi. Yani kila mwaka unaoisha, ukiingiaga mwaka mpya tunasema ukiwa mwaka utakuwa ni beta, utakuwa nini, utakuwa nini, lakini majanga yanazidi kuongezeka. Huko ndo tunapoelekea. Hii ni swala la kusikitisha. Tujitahidi tu kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vinafanyika kama institution, kama taifa, kama nchi, kama serikali, lakini pia kuna vitu ambavyo tunavifanya sisi as individuals. Kwa hiyo sisi as individuals tujitahidi tu, yani kwamba kitu ambacho tunaweza, especially malezi mema kwa watoto wetu, familia yetu, watu wetu wa karibu tu, watu bora. Leo tumetoka kumtembelea DJ Choka, alikuwa amelazwa hospitali figo, amefanyiwa dialysis siku tatu nne. Kwa hiyo pia swala la afya tuchunge sana hiyo swala kwenye malezi, na sisi tujitahidi tuwe good members of the society, kwa sababu ndo tuko katika zama za mwisho. Yani ni machafuko kiasi kwamba, na hii actually ni strategy, ni machafuko kiasi kwamba inakukatisha tamaa, lakini mtu yote ambaye anaamini kuna muumba mbingu na ardhi hatutaki kukata tamaa. Na ningependa nimalizie kwenye hilo, ila pia nikumbushe tu, mimi pia sasa hivi nakuwa nachoka kwa sababu na edit sana. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anasikiliza ni editor mzuri wa kushoot na kuedit, then Fuse iko kwenye kutafuta editor ambaye atakuwa ni full time. Kwa hiyo anaweza akatuma kazi zake kwenye 0764124124 tuyajenge. Na nimalizie kwamba kesho pia kutakuwa kuna content nyingine ya adventure kwenye YouTube channel yangu DJ Smart 255, wanaweza wakapitia kule wakazidi kuona. Mimi ni hayo tu.
Asante sana Sma, asante sana Henry, asante sana Ali, bila kumsahau mgeni wetu leo Mubelwa Bandio ambaye ametupa insights na vitu vingi sana ambavyo vimetuamsha pia ambavyo vimetupa uelewa mkubwa. Tukutane tena siku nyingine kwenye GPS ya aina hii. Mi kiukweli guys nimeenjoy, sijawa disappointed kama ile ya last time. Tuendelee na hivi tu wazee.
By the time unatafuta solution.
Mpaka tutakapokuwa na uhakika
Solution ya uhakika.
Yeah.
wa stability ya internet ni bora tufanye hivi.
Yes.
Hivi hakuna internet provider ambaye anajiamini kwamba anaweza akaipa SnS internet ya uhakika tukaenda hewani kweli?
Tutapata solution tu.
Ndo tumetoa challenge toka juzi. Kwa hiyo solution pengine itapatikana, lakini kuliko kuwapa watu radha roborobo na inakatika na nini, tuangalie tutakapokuwa na uhakika then tutafanya hivyo.
Yeah, yes. Ni kweli. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa
Ila pia watu waelewe kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho kuna matatizo ya internet, yani ni all over. Pia watu waelewe
Ni kweli.
yes.
in general hata
Ina fluctuate sana ile speed yake.
Ni kwa pande zote actually, sio kwamba ni hapo studio SnS, hapana.
Yeah.
Yaani hata kwa internet tunayotumia kawaida inakuwa inasumbua.
Yes. Kwa hiyo tutakuwa tuna rekodi muda ule ule saa 1 hadi saa 3, alafu mapema sana usiku na baada ya masaa kadhaa au masaa kadhaa wanakuwa wanaipata ikiwa hivyo. Guys, usiku mwema na asanteni, na mkae salama bwana. Unarudi nyumbani Henry, usafiri salama, ufike salama.
Pamoja sana na wewe ufike salama nyumbani, maana najua uko studio.
Mimi natembea dakika moja tu, dakika moja tu.
Kuna huwezi jua bwana njiani.
Yeah. Ya Mungu mengi.
Ila nakuombea ufike salama kaka.
Asante sana. Smile, usiku mwema kaka.
Na Masubi pia afike salama, tumemsahau.
na bwana sasa Masubi nadhani ndo anaenda mbali zaidi.
Kaka, pamoja sana. Lakini hamna shida, sisi si wabishi.
Good night guys.
Ila Masubi anavyopenda kuandaa makala anaweza kalala studio huyu.
Sasa tofauti ya Henry na Masubi, tofauti ya Henry na Masubi, Henry wewe una mke, najua ashakupigia simu, wewe umechelewa, umechelewa.
Masubi labda bebe tu.
Uzuri wa hii na ushahidi kama huu, anaona anaelewa.
Live, yani live haina mambo mengi.
Alabai.
Usiku mwema guys.
Sitaki kuzungumza hayo mambo jamani, hapa ni GPS tu.
Haya, usiku mwema, asante sana mwana SNS, asante na kwaheri.